Ulitumia namba yako ya
Muongeleshe.
Wacha nikwambie sasa,
04.
Ni nini ulikuwa unataka kwangu?
unajua Malisa, mimi sijawahi ongea anything, sijawahi ongea.
Ongea.
Sijawahi ongea anything kwa TikTok.
Kuongelesha.
Eh.
Cindy amekuwa akinitukana kwa simu mpaka anachukua simu ya Kimasta anatukana
Cindy ameolewa.
Nimekuambia Jennifer anaongea hapa, anasema sijui kuna kitu, kuna target unataka kwangu.
nayo, anachukua simu yake anaanza kunitukana matusi akiniita malaya sijui nini nini nini. Ajui mambo yangu na Kimasta hata kidogo ajui.
Muongeleshe anakusikiza.
Aya, endelea Jennifer.
Mwambie ni mute nisikie venye Kimasta anasema.
Wacha King Master anaongea, ongea, ongea.
Mwambie ni mute.
You I'm going mad.
Ah. Usimute guys.
Guys, ebo, I think now this is overboard.
Wanakusikia.
King Master.
Mnajua King Master atarudi kugombana na Cindy kwa Jennifer, what you're doing is not right.
Wanakusikia. Hebu ongea na huyu Jennifer King Master.
Aya, Big Daddy ngoja tusikie.
Hakuna mtu amegombana na yeye. Hakuna mtu amegombana na yeye.
Big Daddy, King
Unajua last time
Nimekuambia muongeleshe.
Master yuharibu majina ya
Ni nini mtu
nilikuwa nimenyamaza.
watu.
amekuja
Lazima.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hatukusikii poa, unalala.
Nilikuwa nalala jana usiku, nilikesa.
Ulikesa, ulikuwa kwa club.
Nilikuwa tu huku maeria TikTok.
Okay. Guys, tap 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 before kola nani before Fela aanze kuongea. Guys, tap the screen and share. Ndio tumeanza saa hii, tap the screen and share. Tap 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 and share. Tap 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 and share the screen. Tap and share the screen. Tap and share the screen. Tap and share TV. Kuna TV yako imepotea. Kwani kuna mtu ajui Felo? Kuna mtu TV, ukiandika TV hapa na kumute. Ike meno ya kimbelembele TV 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 TV. Kwani kuna mtu ajui Felo? Takataka nyinyi. Ukuja hapo niambie TV tena nitakublock. Maumbwa. Kuna TV yenu imepotea. Guys, niko na kisirani sana. Mtu asiniletee hapa. Aya Felo, mambo.
Niko poa.
Nini inaendelea between Cindy na King Master? Wewe ulikuwa close na hao.
Kwanza acha kwanza, ebu naweza anza na nini chenye ili happened jana.
Ehe, niambie. Ah, unaanza na ile ya unaanza na the mtu anaanza na the unaanza na top ukikuja bottom, si ndio?
Kidogo tu nitakuja hapo place yenye unataka nitakuja.
Aya, sawa, endelea. Ehe.
Unaona hii about chenye ili happened jana, sijui mtu alichat na nani na King Master inbox,
Eh. Eh.
hizo zilikuwa porojo, unaona
Aha.
waliplan.
Anapigiwa simu. Nani anampigia King Master? Anawapigia simu. Nani anakupigia?
Hakuna mahali Felo anaenda. Felo, ongea ongea bana.
Unapigiwa simu na nani?
Kuna mtu alikuwa ananipigia, lakini achana hiyo, tuende nayo.
Eh. Ehe.
Okay, about chenye ili happened jana,
Eh.
Cindy aliplan lakini hakuplan vizuri, haikuwa well planned juu unaona ule dem mwenye alikuwa anasema Kinyi, huyu moderator wake mwenye alikuwa anasema eti
Eh. Eh.
Mali safi, huyu Fela na analyze vitu tulikuwa tumeona kwa recorded. Kwani yeye ni sisi?
Ah, we Evans, toka hapa ende uvute bangi takataka.
hapana, relax
Wacha tusikie kama ni Evans, hakuna mtu amekupea nafasi ya kuongea.
Mali safi unatusi nani?
Evans, relax,
Wacha tuongee,
Huyu hata si
relax,
ngoja.
driver, huyu ni mtu mwenye alisindikizwa home.
relax.
Yeye ni driver wa Cindy wapi?
Wait, Evans, ungoje. Hata wewe unaiba na sister yako.
Mimi si driver, sikia.
Wewe unaona kwanza wewe Evans kama unaona boss ya baba mwana wewe.
Nini yo?
Unaona boss ya baba mwana, kwani nini bana wewe?
We pia kama umelaaniwa, tafadhali Mali safi, chukua laana zako kaa nazo kwako, sawa? And bye.
Tunyamaze kusema tuambie what's happened. Why do you have to talk? When huyu ndiye alipea baba mwana gari. Hapo sasa kuona ghost. Umeja ghost siku hizi kwa hii TikTok.
Wacheni tujue what's happened bwana.
Felo ongea. Yeah, anaona what's happened.
Kwani Evans alipea mama Muna gari. Sasa hii gote na kufuata.
Mali safi kanyaga. Kanyaga. Roach mambo imechemuka.
Akiberi.
Tuambia what's happened na yeye anakuja kutuambia hapa. Mali safi, wacha tusikize Felo.
Anakuja bana wachi kutola ongee, yeye anaweza kuona magosi zake. Kwani niliwaambia upeane gari bila kufanya nini? Baada ya kupeleka gari garage. Wewe. Haya Fela endelea.
Mali safi niue, niue.
Okay. About story ya jana ilikuwa plan lakini haikuwa well plan. Unaona?
Aha. Ah.
Huyu dem mwenye anaitwa Akinyi ambaye alikuwa moderator wa Cindy,
Ah.
huyu dem alikuwa innocent. Unaona? Huyo dem hata tumeongea na yeye, niko na some evidence here
Sawa. Ah.
about kusema eti wananyonga na King Master, ndio ile drama ya jana ikiwa hiyo ilikuwa uongo kabisa
Mm. Ah.
yeah. Juu ya
Ah.
ukiona venye vitu zilikuwa zinafanyika, unaona
Mm.
kuna time yenye Cindy alikuwa na ana mute microphone yake wakiongea na King Master, unaona.
Ah. Mm.
Sasa alipanga hii kitu lakini hakuambia huyu dem. Umejua angeambia huyu dem hii mboka ingeenda salama, ingekuwa na
Aha. So ukianza na ya jana, aha, endelea.
angeongea na huyu dem huyu Akinyi before akuje na drama TikTok, hii mboka ingekuwa sawa, lakini before yeye aliingia tu akaanza mboka, akaanza kuharibia huyo dem jina, na huyo dem hata ukiangalia chat zao za mwisho na King Master walichat 2024
Mm. Ah. Mm. Aha.
ambaye nitakutumia screenshot sahihi kwa nini ile account yako unaweza weka.
Mm. Ah.
Hadi ikabidi niongee na huyo dem. Huyo dem akaniambia yeye ako very innocent, ako very innocent sana.
Mm.
Cindy alikuwa anataka ku clout chase lakini hakupanga na yeye. No,
Mm. Wewe mbona sikuelewi?
angepanga na yeye
Ah. Aha.
Umejua angepanga na huyo dem vitu zingeenda fiti, lakini huyo dem
So hebu tuambia day from start. Wakati uli meet Cindy, what's happened?
okay.
Mm.
Kwa kidogo mali safi, si wache, hebu acha nikutumie records na some voice notes there, then tunaweza enda kwa hiyo next juu nataka niende na vitu kimpangilio.
Haya, hebu nitumie so uko na namba yako ya 04?
Ya, niko nayo.
Haya, unitumie hapo.
Ya, tunaenda kwa mtaratibu.
Haya, wacha tuende kwa mtaratibu sawa.
Mali safi.
Eh?
Huyu fellow ako related aje na Cindy ama ni what?
Ndio nataka kuuliza, juzi hapa niliwaona na Cindy, I don't know wame correlated aje. Hatujafika huko.
Okay.
Eh. Lydia M sema. Lydia M.
Alete evidence tumwage chai. Niko hapa na Evans apande, mlete pia mi nimpashe.
Evans amefanya nini?
Ngoja huyu Felo amalizane, alete evidence.
Wewe uko na shida ya Evans na Evans. Ni nini shida?
Malizana na Felo.
Ah, ngoja, ngoja.
Naleta evidence. Naleta evidence.
Fela anatuma evidence. Wewe ni nini shida? Because mimi siwekagi watu sijui kwa guest yangu. Eh? Lydia.
Tumia WhatsApp na hiyo namba umeweka hapo.
Eh, nikutumia unitumie WhatsApp.
Alafu ni unipandishe tena.
Haya, nitakupandisha.
Aseme kidogo kwanza ndo tujue ya juujuu.
Second chance hujapewa chance ya kuongea.
Naleta chai na evidence ndo nianze vizuri second chance.
Haya, leta tuma kwa hii namba. Niko na simu hapa.
Sawa, acha sawa.
Haya.
Yaani leo ni chai ya dada na ndugu. Allah.
Leo ni chai ya dada na ndugu.
Nakufa mali safi.
Hebu ngoja kidogo.
Maliza hao.
Sijamkosea, nimekuwa moderator for more than one year. Amekuwa rafiki, dada, ndugu, nimemchukulia vizuri.
Lydia M eno tume urudi.
Master alinitext tu na mi nikamjibu back, niko na paka proof, but sikuwa na namba hata ya King Master.
So nani huyu ndani anaongea?
Huyo ni ule dem mwenye alisema eti alikuwa ananyonga na King Master, ndio maana drama zote zilikuwa jana. Ule moderator wake.
Oh, so ni waweke watu wasikie.
Yeah.
So ule Cindy alisema alikuwa ananyonga na King Master.
Eh, huyo moderator wake huyo.
Wacha niwaweke watu wasikie.
Mimi nashangaa,
So huyu ndio dem Cindy alikuwa anasema King Master ananyonga na moderator wake.
Yeah, huyo ndio moderator wa Cindy huyo.
Haya, sawa, wacha watu wasikie.
mimi nashangaa Felo, sijamkosea. Nimekuwa moderator for more than one year. Amekuwa rafiki, dada, ndugu, nimemchukulia vizuri. King Master alinitext tu na mi nikamjibu back, niko na paka proof, but sikuwa na namba hata ya King Master, but amekuja tu kuongea kwa internet, mimi nilikuwa nanyonga naye. Hiyo kitu imeniuma sana, sijaifanya hiyo kitu. Niko na wazazi TikTok, niko na familia TikTok, sikutaka kutrend, but ni hivyo. Nimempigia simu sana but ananitusi, so mi nimemwachia tu Mungu.
So, okay. So anasema nini? Anasema yeye hakuwa anajuana na King Master, hajai test na King Master, si ndio?
Yeah, exactly.
So hajai test na King Master, si ndio?
Hebu ona hizo chats, kuna chats zenye wamechat hapo nimekutumia.
Wamechat na King Master.
Hiyo yenye nimekutumia hiyo screenshot.
Ile si ni ile tu wave. King Master ndiye alimwevia wave, alafu
Okay. Ilikuwa hiyo date ilikuwa when?
hii date waliwaviana.
Last year.
Ilikuwa August 2020, August 23, 2024.
Haya. Sasa si unaona kama hiyo ilikuwa mboka, alitoka, aliona hiyo nini akakuja kwa kamera akaanza drama ndio hizo vitu.
Oh, so this what hata kama King Master is, oh. So this lady alichat na King Master August 2023, August 23, 2024 10 p.m.
Yeah, exactly.
Itakuwa August. I see message ya sai guys. This is Mboka. Cindy ni Mboka.
Yeah.
So they see message Cindy complaining, their letter drama, Cindy complaining, alichat na udem.
Ni mboka.
It was August 2023, 2024, August tarehe 23, 2024. That's the last time huyu msana aliongea na King Master. So this lady ajui King Master kabisa, awaongeagi. Hata it was, hata hakuna message nyingine hapa. Wacha nijiweke.
Yeah, unaweza
Let me tell you what they talk about. Wacha nionyeshe. This is what they talk about. Hakuna hata message yoyote, unaona? Ni hivyo tu, hakuna kunyonga. So Cindy is Mboka.
yeah, ilikuwa mboka. Huyo dem kwanza wana ya like huwa analia sana, hata akinipigia anapigia kilia juu eti hata wazazi wake wakiona vitu kama hizo.
So Cindy is creating some nini ndio apate pesa.
Exactly.
Eh.
Huyo dem huwa like analia sana, hata nikikupea namba yake utasikia tu the same like hata yeye hakuwa ana expect kitu kama hiyo inaweza toka.
Eh. Eh.
Walichat last year.
So what the goal of Cindy?
Hiyo
Cindy anataka aje? Ni chenye anataka, anataka pesa au shida ni nini?
shida hapo hata iko open kwa kila mtu, iko open kwa kila mtu hapo.
Felo, kuna screenshot ya na WhatsApp na ya WhatsApp iko ama there's no communication on WhatsApp?
Huyo dem ana namba ya King Master.
Okay.
Umesikia hata kwa hiyo voice note.
Eh.
Yeah, ana hiyo yeah, tu alienda tu kwa simu ya King Master akaona hiyo chat na love emoji akaingia na drama TikTok.
Eh.
Yeah.
Eh.
Pesa, shida yake ni pesa na views.
Hapana, I think ni pesa. Cindy need money. Pretty woman mute, please. Pretty woman mute. Uh-huh.
So Cindy, guys, I want to tell TikToker, Cindy is looking for money. Avoid hizo madrama as your own means. Avoid hizo madrama ya Cindy. Cindy is looking for money kuaibia and I blame watu wanamtumiaga pesa wa very stupid. Watu wanatumia Cindy pesa wa very stupid. Cindy is creating a drama anawabeba ufala. You guys will wake up in the morning. Ye anakaa chini from morning up to evening. Wewe huu nani? Ray Kim unataka aje? Sema. Ray Kim. Ray Kim. Ray Kim. Takataka. Wewe ni wivu inakusumbua.
Mali safi.
Ngoja nijibu huyu mtu ananiambia ati niko na wivu.
Mali safi.
Wivu gani? Mtu gani? Mimi naiva naoga na sawa gel. Wewe unaoga na jogo. Wivu gani? Sina naoga na sawa. Mimi naoga na sawa gel. Sina. Wivu gani nisumbue?
Kwani kuna sabuni inaitwa jogoo?
Mimi naoga na sawa gel. Sina naoga na jogo. Wivu gani?
Nimechoka. Ah.
Mimi na guys, mimi naoga na sawa gel, sina naoga na jogo. Ni wivu gani? Sawa, endelea Berry Black.
So mali safi, nilipata mahali pole. Hi everyone. Now, nilipata mahali kuna kitu ulisema na nikasema 100% ilikuwa truth. Kenye kinaendelea, hawa watu wawili washa realize that King akidhalilishwa openly kuna kauruma kanakuja, na kauruma kanakuja specifically kwa wamama, wamama specific.
Ah. Na.
Kama jana nimeona ule sijui Anita or something, unaona? So sasa ni adhalilishwe in public, lakini kama jana ukiangalia vizuri walirudi, there's a time around 4 minutes wakiwa huko nyuma, usikie waongei hawafanyi nini, unaona? So this thing it's being done in public to attract sympathy. Sympathy inaruka kwa nani? Kwa King, watu wamhurumia, then eventually ni atumiwe pesa ya nini, sijui rent ama sijui nini nini, but ultimately hii pesa ni hao wawili, unaona?
Eh. Yeah.
Na hiyo kitu wako na end game, wako na plan, sijui target ni kumake how much for what purpose.
We, nikuulize nani, tulimulichangia Cindy 120 ilikuwa ya kwenda Matwanga, si ndio?
Hiyo ilikuwa ni ya sijui kurudi Qatar,
Was a game ya kwenda Matanga, si ndio?
ndio hiyo sasa imegeuka, ilikuwa ni ya kuja Qatar, sasa ndio tena imerudi, ilikuwa ilitumika. Sasa again tena kunatakikana tena 250,000, unaona, ya biashara sasa, according to chenye walisema jana.
Ah.
Niambie itaendelea for how long? There is an end game. Watu wenye wanahurumia sijui nani hapa, hakuna mtu mwenye it's planned, it's planned.
Yes, to reject this thing because umoja vile mreject mchango ya baba ya Cindy ule kukaa. Mreject this mchango. Because Cindy is targeting, Cindy alisa notice watu wampendi, watu wameshajua njia zake. So ametafuta King Master watafute pesa guys. Mutalani mpaka lini? Mutalani mpaka lini? Sisi tuweke tu game vile sisi tunaendelea game. Kama uko na shida, wenye wako willing kuja wako support willingly. So wenye wanatuba nini? Na guys, we have a lot of people need wako na problem kwa hii app. We have a lot of people wako na genius problem. Why don't you help those people? Why? Me guys, wacha nikwambie. And pesa najua ni yenu. But we want to take action because those people are supporting that nonsense. When we have some people need help here on this app. You can't be supporting nonsense, guys. We are now, oh, majirani yako hapa. We can't be supporting nonsense. This is game. Sino mabebo fala wanacheza na maandi zenu guys. We have a lot of people wanataka help. Guys, mimi a lot of people wana DM dada anataka help. Nyota ya Cindy onekana imeisha. So she's just trying to look King Master. King Master, why don't you fight alone? Mtu amekuofa mpaka uliopewa mpaka nyumba. Mbona King Master kuniberi simuongeleze wa watu wasiki majirani. Talk to people. Cindy wanabeba ufala. Majirani, imagine hata ude malaka sema wamemchat. Imagine hakuna chat ya love, hakuna ya kunyonga. Ati mtu ananiandikia guys, so na waizi mniache, wanafikiri mimi ni mjinga. Hebu ona vile mtu ananiandikia, do you want to pay 550 shilling to Nurunet Communication Limited account no. Waizi wenye wako hapa, mimi si mjinga. Waizi wenye wako hapa because namba yangu iko hapa. Mimi si mjinga ati wanakwambia weka pin. Takataka nyinyi. Wacheni kutumia namba yangu hivyo. Ama ni kolo. So guys, ebu majirani karibu.
Sasa ngoja nikupe umtaratara vizuri. Hii chai nilimwaga jana usiku. Sasa basi hawa wote, hata huyo demu ambao amemtafuta Felo naye komboka. Hii biashara iko hivi. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, majirani, na mnifollow akaunti yangu ilienda, mnifollow.
Ilienda. Pole.
Sasa ipo hivi, huyu nani haja
Anita, huyu ni Anita alituma pesa.
sio huyu.
Takataka toka hapa. Endelea majirani. Mfollow majirani guys. Majirani akaunti yake ilienda, eh?
Mchezo ambao unachezwa hapa Mali Safi, Cindy kama Cindy aka the client. Cindy alienda na King Master kwao. Alivyofika kwao kuna mambo ambayo yalifanyika si mazuri. Naomba unisikize kwa makini. Mpaka King Master analishwa ile kuku, kuna mambo yalifanyika ambayo si ya kawaida. Walivyorudi,
Ngoja, ngoja, ati nini ilifanyika?
wewe ulikuwa kwa simu kumbe. Inasemekana kwamba Cindy King Master alivyoenda kwao na Cindy, inasemekana kwamba kuna mambo King Master alifanyiwa mpaka kalishwa ile kuku, which is hawezi kwa mila zetu za Kijaluo huwezi kulishwa kuku kabla hujatoa mahari.
Yeah, hiyo ni ukweli, eh.
Unaelewa vizuri?
Yeah, mila ya Wajaluo huwezi kula, unakula kuku kama siku ni kubesato mahari, eh?
Sasa basi unaambiwa kabla ya kula ile kuku, King Master alikuwa anaogeshwa mikono damu, eti ni mila na desturi. Kumbe ni mambo ya kumfunga na kumfanya zezeta. Wakafunga safari moja kwa moja mpaka Nairobi anapokaa huyo Cindy huyo. Maisha inaenda. Sasa basi michango ikapangwa. Mchango wa kwanza King Master akaja akachangiwa 123 kwa Kolo. Baada ya kuchangiwa hiyo pesa jirani, Kolo akazunguka chini ya maji akaambia haiwezekani, siwezi kufanya kazi ya kanisa, inabidi katika hii pesa unipe changu cha 10. King Master akampatia Kolo katika ile pesa wakagawana. Sasa basi angalia hiyo pesa tumechanga kwa ajili ya nini? Tumechanga kwa ajili ya nani? Ya huyu kijana aende Qatar. Katari hakuna cha Katari tena, ile pesa imeenda kununua washing machine. King Master amenunua washing machine kumnunulia mwanamke mwingine. Na sisi
We, ile pesa King Master anunulia na mwanamke mwingine sio Cindy.
hapana, huyu ni malaya wa kizamani. Ana mambo mengi huyu King Master. Akanunua na kupeleka na mtaratara vizuri. Akanunua washing machine kumnunua dada mwingine. Cindy akaona hii ni maajabu, haiwezekani. Yaani unalala kwangu, unakunya kwangu, unakojoa kwangu na nyamba. Yaani haiwezekani, lazima kieleweke. Akapewa 40K. Baada ya 40K akatulia. Hakuna cha kwenda Katari, hakuna cha nini. Tukasema hapa itakuwaje sasa? Katika mahesabu ya hapa na pale, nikaona amepigwa kofi pa, meno zikatetemeka. Nikafikiri Mungu wangu, ni kitu gani inaendelea? Mbona huyu mwanaume amevumilia mateso hivi, mbona haondoki? Nikasema namna tulivyomzoea huyu King Master, kuna kitu kikubwa nakitegemea kwa Cindy, na akisha kipata ataondoka. Jirani, nikakaa nikiangalia, nikipay attention, nikipay attention. Sasa kuna dawa Cindy alipewa, na hiyo dawa unaambiwa usiku King Master unaambiwa ni ule ni, tu Ramadhani, tatumia lugha nyingine ambayo sio watu hawatoelewa. Unaambiwa ni ule mtu anapenda kuramba ice cream. Sasa hawezi kuramba ice cream mpaka Cindy apake hiyo dawa, na dawa alipewa na ule jamaa alifariki dunia. Wewe unaenda wapi wewe? Rudi hapa. Sasa naongea na nani?
Jama nani? Baba lao. Sasa ule jamaa alifariki dunia ni nani?
Ule ni ule
Oh, ah.
Nimejua.
Ule ndo alikuwa mganga original.
Yule bishop, yule bishop.
Oh, nimejua.
Ule ndo mganga original na ndo ambaye alikuwa anasababisha mpaka vita kati ya Cindy na ule bwanake wa zamani anaitwa nani yule mwenye madevu? Alikuwa na mandevu hivi, anaitwa nani huyu?
So huyu alikufa ndiye alikuwa mganga ya Cindy.
Don Gray. Don Gray.
Huyo ndo mwenye kuku. Ule mwingine ulitaka hapa ni fake. Huyu ndo mganga original sasa huyu ambaye alimpatia mpaka cheni Cindy anavaa shingoni, yani ya kutuvuta.
Aha.
Baba lao nikifly pale na vurutwa na mimi naingia mmoja mzima mzima.
Ah.
Sasa basi unaambiwa baada ya mambo yote, unaambiwa kuna dawa ambayo Cindy alipewa, na hiyo dawa huwa anapaka kwenye ice cream, na ice cream kabla ya kunyonywa lazima dawa ipakwe pale, na nani ndo anaenda na mtaratara huo huo ambaye ni huyu nani, King Master. King Master amekuwa kama zezeta, hasikii la muadhini wala la msalishaji. Sasa ndani ya nyumba juzi usiku, angalia mchezo ulipoanzia sasa.
Oh. Mm.
Cindy alitaka kuchinja kuku, nikamwambia mwanamke achinji kuku katika mila na desturi, mpatie mwanaume achinje kuku.
Aha.
Damu zikaenda zikamwagika, King Master akachinja. Baadaye kuku amepikwa, ameshakangwa vizuri. Usiku wa manane wanapasua vitanda. Imagine mali safi. King Master aliamka akamwambia Cindy naenda kwa choo, kumbe ameenda jikoni.
Ah.
Nyama zilikuwa vipande 12. King Master akala vikabaki vipande 7.
Ah.
Sasa basi Cindy anaamka kuingia jikoni kuangalia kuku 12 zimeondoka, zimebaki vipande 7.
King Master aliamka usiku saa 8.
Kula kuku.
Kai.
Sikia sasa.
Aha.
Haraka haraka Cindy nyama zimeenda wapi? Anaanza kulia. Cindy asimwamshe mtoto wake aanze kumnusa mdomo kama ananukia na nyama ya kuku.
Ah.
Mtoto ajala nyama. Kuangalia upande mwingine King Master amelala. Kumnusa ananukia nyama na Cindy alimpiga kofi King Master mpaka majirani wakaamka. King Master alipigwa kofi mpaka ye kelele ambayo ameipiga. Yeah! Majirani wakaamka wakasema we, haiwezekani.
Ah.
Wakajua labda ni mtoto anapigwa, kumbe ni mtu mzima. Wakaambia ni kitu gani? Eti majirani rudini mkalale, ni mambo ya mtu na mpenzi wake, huyu anaota.
Mm.
Hiyo siri wakainyamaza, lakini wakaniletea inbox, nikaambia mmaliza ya mambo chini ya maji, mwache kuharibiana sifa na mambo mengine.
So King Master aliamka saa 8 akakula nyama okay, 12 minus nini? Balance ilikuwa ngapi?
Zilikuwa 12, imebaki kuku 7 ndani ya sufuria.
So inamaanisha King Master alikula kuku saba, vipande saba.
Na kuambia ni balaa. Kumuuliza akaniambia Boskani, kazi ambayo naifanya kitandani, huyu mwanamke naye hatosheki.
Ah.
Kitandani nafanya kazi ngumu, lazima ninywe supu ya kuku, lazima ninywe nyama za kutosha kama mwanaume, kwa sababu usiku kucha nachezeshwa ndombolo ya solo, kitanda kinapasuka, tunaenda chini, tunaenda wapi?
Ah.
Nikamwambia Cindy, umeona mambo ni mengi sasa, unaona mambo ni mengi sasa, huyu ana haki ya kula nyama. Wakapiga mahesabu, Katari imeshashindikana na pesa zimeshaisha. Cindy akaanza kumfukuza huyo mwanaume ndani ya nyumba.
Mm.
Mwanaume akasema sina pa kwenda. Ukumbuke na ule ambaye amenunua washing machine na ameshamwambia King Master, sikutaki kwangu, baki huko huko, mimi sichukui makombo. Tuko pamoja.
Eh.
Wakacheza mchezo. Huyu ambaye anaitwa moderator wake ambaye ameblokiwa anaitwa Kinya, ambaye Felo amekuja kumzungumzia hapa. Huyu mchezo pia nao anaujua kwa sababu nilimleta jana kwangu.
Mm.
Wewe nikiongea mtu aongee, subiri nimalize mtaratara. Mimi huwa naenda na mtaratara, ukiongea nitasahau.
Aha, endelea mtaratara.
Sasa basi, haraka haraka huyo demu ambaye anaitwa Kinya alivyoleta hizo evidence kwangu, nikaziangalia, nikaona kwa jicho la kuona mbali, jicho la tatu likanionyesha kwamba hii sio sababu ya Cindy kumtukana huu demu. Kuna kitu kinatengenezwa na huyu ni moderator wake.
Ah.
Kuna kitu hakiko sawa hapa kwa jicho la mbali. Huu mchezo unaeleweka. Cindy amepanga mchezo kwamba King Master atakuwa anakuja kwa chini ya maji, wanapanga vizuri kwa sababu wanataka pesa. Cindy anataka kununua gari by the way.
Oh.
Mjuu. Yes. Cindy anataka kununua gari.
Oh, ah.
Na hii gari na yale madawa ambayo King Master amefanyiwa kwao, King Master si kwamba yeye ndo anatumia Cindy. Cindy anamtumia King Master kujitajirisha majirani.
Oh.
Unanielewa vizuri?
Ya, anakukata, nakupata.
Sasa hivi Cindy anakula samaki, chapati, biriani, hata mboka haendi kwa sababu maisha yake yamekuwa yamenyooka. Sasa hivi watu wengi wanafikiria kwamba King Master mambo yake sio mazuri. Hapana. Nani ana gain katika hii mambo yote? Anaye gain ni Cindy, kwa sababu of course, kwa sababu anamtumia kama sympathy na pesa zinaingia ni kwa Cindy, na ndio maana jana nilienda pale
But Cindy ana gain kwa hii story. Ah.
nikaongea kuongea, nikisoma rada inavyoenda, ule mkongo akajitokeza.
Ah.
Ule mkongo alivyojitokeza pale akasema nataka, anaitwa Anita, akasema nataka kumsaidia King Master.
Ah. Hello. Hello. Unaitwa nani? Aya, sawa. Aya, sawa. Guys, Cindy is here, ananipigia. Cynthia. Ehe.
Aya, umeshaona ile
Pia Akinyi huyo beki ako guest, unaweza mwapo. Ameniambia ako guest.
Ndio nasema nani Cynthia ako hapa. Wacha ni drop. Sasa ni drop.
Ni drop mimi.
Oh, guys.
Sasa niendelee au niache?
Aya, endelea. Cindy amesema ako hapa, hata mute tu kidogo before kujibu. Anaitwa nani?
Mimi sijibizani na mtu, mimi naongea ule ukweli wangu, siko hapa kujibizana.
Aya. Aya. Aya.
Mkongo alipokuja pale, ule dada anaonekana na roho safi.
Mnaleta muona Cindy kwa guest? Simuoni. Kwani anaitwa nani? Kidogo tu Boscan. Oh, ndio huyu.
Majirani mnifollow.
Huyo hapa Akinyi pia ako hapo guest.
Kwanza, Boscan, leave my life alone.
Sijibizana wewe.
Nimekuambia leave my life alone to hell.
Usinipandishe sauti, mchawi mkubwa. Tuko Ramadhani.
Mbona uko na roho mbaya? We ulinichangia hapa juzi. Unajua kulea mwanaume hana kazi, niko na mtoto, niko na
Mali safi.
Ah, hebu Cindy ngoja, Cindy ngoja
tangu kwa nyumba.
Sasa unataka nilete na mtaratara,
kidogo. Cindy.
Unikome we Boscan, wewe unikome,
umeleta kubishana hapa.
Cindy hebu ngoja.
Wewe mali safi, umenileta kuleta mtaratara unavyoenda au umeleta kujibishana hapa?
unikome. Gharama yangu nikikupea saa hii huwezi lea hao watu, huwezi.
Ndio maana unatuibia sasa, unaturoga.
Cindy hebu ngoja.
Nimeibia walai Boscan, nitakublock walai na client, wacha mimi na wewe iishe. Sitaki kuwa client yako.
Haina shida. Ukweli unauma Cindy, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Yeah. Nimeroga nani?
Sasa wacha nimalize mtaratara wangu.
Leta hiyo evidence nikiroga mtu.
Hemu mali safi, mute you client, mimi niendelee
Okay, kila wacha nikumute kidogo Boscan amalize.
na nywele zako na kupeleke saluni huyo King Master.
Haya, endelea first up nini ndio client ajibu.
Aha.
Eh, eh.
Mambo ni mengi. Ah, mbona mnaandika free King Master te? Majirani, mambo ni mengi. Cindy, na uende saluni, sijapenda unavokaa hivyo. Haya, tu focus. Pale pale akajitokeza Msamaria mwema, malaika wa Mungu anaitwa Anita.
Si hata malaika.
Akasema,
Huyo mtu nimemjua 3 years tangu nianze kunyonga.
jamani, si uache niende na mtaratara.
Amekuwa akiniwatch. Amekuwa akiniwatch hivi.
Si sawa.
Sio mara ya kwanza.
Hatujakataa Cindy, mbona unanimuti?
Eh,
Mali safi hapa.
Cindy wacha amalize, Cindy wacha amalize.
Hapa mimi napenda mtaratara na mnifollow majirani, account ilienda sababu ya huyu Cindy huyu. Mnifollow.
Alikublock, alikureport.
Cindy hawezi kuniblock, kwani block nipeleke wapi? Account ilienda jana. Naomba
Basi follow Boscan, account yake ilienda. Ehe, endelea mtaratara majirani.
hapo hapo akajitokeza mwanadada mrembo kutoka Kongo ambaye anaishi Amerika. Akasema, King Master, nimetokea kukuelewa kwa mateso ambayo unayapitia. Mimi kama mwanamke, hayo ni maneno ya huyu mwanamke anaongea sasa, na kuonea huruma sana. Cindy ni rafiki yangu, lakini nakuonea huruma. Nataka kusaidia mtaji wa biashara. Nilikuwa live nyingine, niko kwa live yangu, niko kwa live ya Cindy the same time. Majirani wakanambia haribu hiyo mchango, nikasema sio vizuri. Ukiona mtu anataka kusaidiwa usiharibu, kwa sababu maisha yenyewe ni mafupi haya. Unaelewa kinani mali safi?
No.
Nikamwambia Anita, mchango iende mbele kama kawaida. Wakataja bei, nikasema 150. Watu wakakubaliana. Upande wangu wa live yangu nyingine wakasema Boscan, emu ongeza huyu King Master apate pesa, wakasuggest 250. Nikaja nikaingiza vitunguu, nikaingiza chai na sukari, nikaitia mdomo mtamu kwa Anita. Anita mpaka roho yangu alivyosikia tu maongezi yangu, mali safi, akakubali kutoa 250K.
Ah.
Unanielewa?
Ah.
Tukiwa hapo na mtaratara unavyoenda pesa itolewe.
Mm.
Hapo hapo client wangu nikaona sura imebadilika.
No.
Akasema kwamba huyu kwanza si King Master, kwanza usi rafiki yako, huyu ni rafiki yangu mimi.
Hii pesa ilitakiwa itume kwangu na sio kwako. Sasa kimoyomoni nikasema sasa Cindy unataka, nikamwambia Cindy kaa kimya, tulia, kwa sababu najua kama King Master akipata na Cindy amepata the same time, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu wanaishi wote. But ile kitendo jana majirani kwa kuangalia, msema kweli mpenzi wa Mungu, client wangu niliona sura imebadilika mpaka nikamwambia kunywa maji, shushia hasira. Nikaona roho imebadilika ghafla. Ghafla client hakupenda ile pesa iende kwa King Master.
Oh. Mm.
Haya, nimekaa hivi nikimwangalia client ananiangalia, nikasema hapana, hapa lazima King Master aomoke, hata kama tunajua tunaibiwa, lakini wacha aomoke. Pesa ghafla binvu, nikaambia Cindy, si wakamshusha ule nani mtuma pesa anaitwa nani, Anita, akashushwa pa.
Guy.
Mimi nikamwona nikamwambia ya, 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 ya. Hakuna kumwangusha Anita. Anita arejeshwe hapa juu mpaka pesa itumwe.
Mm.
Anita hata alienda kuongea na bwanake juu hiyo pesa angetoa yote. Alinipigia WhatsApp, alinipigia ako na nambangu.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tunakuja hapo.
Akaniambia Cindy, I'm talking to my husband. Hiyo pesa siwezi toa yote.
Sijafika hapo, haina shida.
Wewe shida yako ni gani? Alishuka wapi?
Tulia kwanza, tujafika.
Aha.
Majirani walikuwa, hatujafika hapo.
Alienda kuongea na aha.
Bwanake hiyo pesa 250 huwezi toa hivyo bila kuongea na bwana.
Tulia kwanza, ni sinda, sijafika hapo. Tulia kidogo, wewe mute kidogo client. Na uende saluni, sijapenda nilivyokuona leo. Sasa umesikia mali safi, mtaratara unaendelea pale pale. Sasa Cindy nikamwambia Cindy, mpigie huyu mwanamke anaitwa nani, Anita, uweke loudspeaker tujue kwa nini ameshuka hapa na pesa haijashuka, na Big Daddy alikuwa hapo ili pesa itume kwa King Master moja kwa moja. Maklanti wakasema hapa, majirani wakasema pesa itumwe kwa King Master. Cindy amefura kama chapati ambazo hazina mafuta. Nikasema Mungu wangu, itakuwaje leo? Leo itakuwaje? Mbona
Nataka atume kwa King Master alafu atumie ex wake, ama unadhaningi mimi ni mjinga? Nitamnunulia karai, nitamnunulia kila kitu, aanze biashara. Najua na kitu atalipia Audrey nyumba.
munaona?
Ndio maana nilikuwa nataka pesa ingie kwangu.
Aha.
Ama
Now you know.
Oh.
unadhani mimi ni mjinga?
Now you know mali safi.
Endelea continue majirani.
Si alisema Audrey hana kazi. Sasa pesa ikienda huko atalipia bibi wa kwanza nyumba.
Umeona sasa mali safi.
Mna confuse watu.
Nikome wewe.
Twende kwa mdaradara.
Mali safi umeona sasa, umeona
Aha.
Hello, after hii mimi na wewe.
chai inavyoenda vizuri sasa.
Eh.
Nani huyo Felo? Felo atakukanyaga, umesikia? Wewe ndio umeharibu mambo, utajua mwenyewe. Mimi sio lawyer wako.
Aha.
Aha. Umesikia vizuri client hapa ameclarify kwamba pesa alitaka pesa itume kwake na majirani wanataka pesa ende kwa nani? Kwa King Master. Ah, Sisi naye ni nani?
Aha.
Asikimbia kimbikimbi atumute sisi wote hapo juu. Akakimbia kimbikimbi kumpigia ule Anita.
Mm.
Akamwambia Anita, Nyasiwa, Anita, Nyasiwa, hiyo pesa ni nyingi kwa biashara, naomba utume 50K, hiyo nyingine utatuma siku nyingine, utatuma kwa namba yangu. Hey, nikasema la ilaha illallah. Kwa nini pesa ilikuwa itumwe yote? Kwa nini Cindy anamwambia huyu nani dada yetu Anita kwamba atume 50K peke yake?
Mm.
Ule demu alichokifanya akatuma $500 ambayo ni kama 63 Kenya shillings.
Aha.
Yeah. Pesa ilivyoingia tu client alifurahi akacheka, matiti ikagonga ukuta pa, nikaona mabusu abujubuju na King Master, nikasema la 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 la, hapa ni mapenzi. Mbona ile makasiriko imeenda? Nikamuuliza client pesa imeingia, akaniambia imeingia hiyo 50, hiyo 63. Kwanza alisema 50, nikamwambia hapana Anita, nikaambia chini ya maji, nikaambia ni 63, nikasema sawa.
Hello. Jioni.
Pesa nyingine ni lini? Hiyo ni siri yetu. Nikasema hapa King Master kilisha mramba. Nikasema sasa ni kitu gani kinaendelea hapa? Nikasikia King Master anamwambia kwa Kijaluo, na amesahau kwamba mimi ni Mjaluo kutoka Bondo. Anamwambia kwamba eti mwangushe huyu baba lao anachoma picha, ye namuitia hapo. Naangushwa tena mimi King Master.
Na Buti, King Master alisema nikutoe we na Peter Kioi, kazi yenyu mnakuja mnachukua chai mnaenda nao huko, hamna kazi ya kufanya.
Hapana, mimi sasa
Hivyo ndio alisema ati hamna kazi ya kufanya wewe.
ni kwa sababu alikuwa ananizoom kwa simu yako ya Cindy Baby backup, akigundua kwamba niko live nyingine, so mtaratara na siri zote ambazo zinaendelea mimi nafunguka na hiyo tu.
Mimi kwenye vita na watu matusi nishatoka huko siko, lakini chai yao nitakunywa. Aha. Umesikia jirani mali safi, ukisikia kunavyoenda. Ghafla ghafla nikavunjwa mbavu za mbele, nikaangushwa na King Master.
Nakusikia, nakupata. Aha.
Baada ya kugundua kwamba kuna muda Cindy alimnyanyua King Master kama Jet Li, akamnyanyua akamgongesha kwa ukuta pa kwa, nikasema jamani, anamuua, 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 majirani mumuokoeni King Master.
Na King Master ako wapi Cindy?
Ameenda chini.
Yuko hapo,
Ameenda?
ameenda shule kuendesha gari, kujifundisha kuendesha gari.
Oh, eh. Aha.
Nikasikia mtu anagongeshwa kwa ukuta pa. Guess what, mali safi. Sisi tunapiga kelele wanauana. Kumbe hao watu wawili walikuwa wanapeana mapenzi, wanakula denda, wanabusiana mwa mwa mwa.
Oh, wanabusiana, nyinyi nafikiri wanapigana.
Unajua wanapigana, kumbe wamekaa kimya, wanapeana mapenzi kwa ukuta.
Aha.
Nikasema la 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 la. Sasa huku kwenye pitch, kwenye video
Unaona vile Cindy anacheka, anasmile.
Si anasema vitu hajui huyu.
ndivyo kulivyokuwa kunaenda. Umesikia?
Eh.
Nikasema jamani, mbona wamekaa kimya? Au amekufa ghafla King Master amezimia? Kwa sababu sio mchezo, kwa namna alivyopigwa makofi. Hata ukisikia FYP ni pa pa pa, utafikiri ni filamu za Kichina.
Aha.
Kidogo naona King Master anarudi kwa kamera, midomo yake imenona, amepaka mafuta, ameshanyonywa midomo na Cindy. Nikaambia hapa tunachezwa sasa. Hawa ni wapenzi wawili ambao sasa wanatumia vita zao kutuingiza katikati na huku tunaibiwa.
Nani, ona baba lao, unajua jana King Master amelala akiangalia ukuta mpaka asubuhi.
Guy.
Na mbona ulikuwa unaniambia usiku kucha?
Hata bwanangu hakuniguza usiku yote, hakuniguza.
Niambia ulikuwa na nyamba tu.
Na wewe unasema nilimnyonya mdomo.
Ulimnyonya mdomo tukiwa pale live.
Kwani Cindy unaguswa daily? Cindy, unataka kuguswa daily?
Si ni mapenzi jamani.
Si wanaume takonda.
Hem, ngoja ni focus.
Aendelea majirani.
Majirani mliofika hapa mnifollow haraka haraka, mambo ni mengi. Account ndio hiyo hapo kwa big screen. Haya, tuna focus. Hapo hapo nikagundua King Master amekuja, midomo imenona, mafuta kidogo kidogo, yani ametoa kunyonya midomo. Nikasema la, hapa sasa ni mchezo wa town unaendelea hapa. Sisi tumekuja kujazana hapa, tunakuja kuweka mambo sawa. Mali safi, imagine mpaka Mwiti alitumiwa location ndio ujue kwamba hapa mapenzi yao haya yana madawa, yana mambo mengi. Alitumiwa location ya kutoka kwake kuja kumchukua King Master kwa Cindy.
Eh.
Mwiti aliendesha gari kufika katikati akasahau anaenda wapi. Akanipigia.
Miti hajui kusoma map.
No, alikuwa na driver.
Oh, kuna drive. Oh.
Akasema eti amesahau anaenda wapi. Nikamwambia unaenda kwa Cindy, akaniambia Bosca nahisi nimerogwa. Nikamwambia mambo ni mengi, wewe haiwezekani wewe ukumbuke King Master alienda kwa na Cindy akalishwa kuku na hajatoa mahari.
Aha.
Mambo ni mengi. Sisi kama Wajaluo tunajua maana yake ni nini. Na King Master kutoka kwa Cindy, hata tupige kelele gani, si leo, si kesho, si kesho kutwa.
Waweke live on.
Umenielewa mali safi?
Na.
King Master si wa kutoka kwa Cindy leo mpaka kiama. Mimi nakuhakikishia ukweli.
He make amends to my mother.
Mtakusanya.
He sit with my mother and tell mother-in-law, I will never leave your child going back to where? Going back to Qatar. I love your daughter.
But mbona unamtesa Cindy?
Aliongea na mama yangu, akaambia mama yangu ananipenda sana, hawezi niwacha, hawezi toka aniache aende majuu.
Aya, umeona sasa? Umeona? Mali safi. Ndio yale mambo nilikwambia mwanzoni, yale mambo ya shh.
Eh.
Kwani ni sheria umchape.
We Felo, hebu mute kidogo nimalize mtaratara. Haya.
Fela amesema na mdaradara.
Una
Eh, ndio na hebu wacha niwaweke la on the kids go live.
Sasa hata mseme nimeweka dawa, kuna dawa ya mtu imepotea. Nyinyi pia shikeni mabwana zenyu na dawa. Whatever you know, I am very beautiful.
Ah.
Hata Malisafi anajua mimi ni msichana
Mimi najua nini wewe, acha kuniwekelea ukiongea ongea
Ukweli,
poa.
kivi yako.
sasa
kusema ukweli,
Mwenye mwanaume akiniona hezi
niendelee. Haya basi, ngoja ni mute,
Cindy ameshika
niacha.
ngoja ni mute.
bwanake na dawa, hiyo nayo ni ukweli, si ni uongo?
Nimemshika na dawa na kuna dawa ya mtu imepotea. So you people mind your business. Period.
Haya, majirani endelea.
Guys, majirani alipoteza akaunti yake.
Daisy, sasa nikianza kulia mapenzi hapa, nilikuwa naomba Mungu kila siku kwa kamera nikilia.
Wewe acha kuturoga na machozi.
Mungu anipe Bwana. Nilikuwa naomba Mungu kila siku.
Usituroge, pepo shindwa. Pepo shindwa, pepo shindwa.
Napigia Mungu magoti.
Hakuna kuturoga leo.
Ameinua, amenipatia mtu.
Enda huko.
Lakini shida ni moja.
Sasa nimefika kwa
Shida ni moja. Huyu Cindy amesahau hata mimi nakuanga wakiliaji.
Ala.
nilikuwa naomba hapa juzi hapa nikipiga mpaka wakongwe wananitusi.
Hata mimi wallahi wacha niwaambie wewe Cindy wacha
Hadi sina bwana, wakonge walikuwa wananitusi, siwezi sina bwana. Sasa Mungu amenipatia bwana, mnasema nimeroga bwana yangu.
mweke big screen. Mali safi weka Cindy big screen.
Weke big screen yeye. Mimi nimechoka. Naona mamtaki nimalize hii chai.
Hii tuone machozi, tuone machozi.
Nilikuwa nalia hapa juzi juzi tu, waka wakongwe wanaingia live wanasema
Unalia nini? Cindy umenona shingo na mashavu. Umenona shingo na mashavu kwa kula kuku na samaki, unalia kitu gani? Siku hizi mambo yako mazuri, unakula nyama ya kondoo na mbuzi unachekesha.
Chekesha. Chekesha. Mali safi kwani hujui kuchekesha.
Akitu nini? Majirani.
Lakini wacha niseme ukweli, huu Cindy shida yake ni kulialia, inatusumbua akili.
By the mali safi.
hapana, nyocha kaa yuwak Nyasaye omiya dichuo.
Nilisahau kukuambia.
Eh.
Sasa Mungu
Mali safi.
Eh?
amenipatia type yangu.
Mali safi nilisahau kukuambia.
Sasa watu wanaona vibaya tena.
Najua hamtaki chai niimalize, lakini ngoja niwaache mtaendelea mtaratara. Kwa taarifa zaidi ni kwamba
Eh.
Passport ako nayo, passport ya bwanangu ameweka na logbook yangu hata wenyewe
umeficha. Cindy ako na mimba mali safi. Cindy ana mimba ya wiki 3.
Ah, ah, ah.
Kumbe unajua.
Yes, Cindy ana mimba ya 3 weeks. Mimba ishaingia.
Ala. Kai.
Ndio nakwambia mali safi, naomba kumute sasa kwa sababu hamkutaka nimalize, nyinyi ndio mmeniinterrupt na nishasahau.
Aya, boss anaendelea.
Baba lao maliza.
Tuendelee na story.
Hapana.
Boskadi umemaliza. Eti ako na mimba.
Maliza baba lao.
Cindy ana mimba ya 3 weeks ndio, na alipima juzi na vipimo anajua ninavyo. Anajua kila kitu.
Mali safi.
Ni ukweli ana mimba.
Si uambie wacha baba lao amaliza.
Aha.
Sasa nilikuwa nimefikia wapi? Nimesha
Ashamaliza, ako na mimba.
eh?
Guys, hakuna mtu akona kitu hapa.
Na hata wamama mnajuanga mtu akiwa na mimba anaweza hata tema mate kwa bwana yake.
Sasa nibadilishe roho.
Cindy una mimba.
You know, mimba inaweza kukutoa kwa bwana yako.
Cindy.
Just understand me young mothers, you know this thing.
Atanaweza tema mate kwa bwana yake.
Mali safi.
Ah,
Yeah.
Kama uko na mimba ni ukweli.
Mali safi ni ukweli, ni ukweli ana mimba ya 3 weeks.
Ni ukweli, unaweza piga bwana umrushe huko. Just understand me.
Cindy, ngoja, Cindy uko na mimba?
Wallahi anayo. Sinakwambia.
Mali safi naweza amini because Cindy amekuwa na hasira.
Si vipimo ninavyo mali safi.
Mali safi, Cindy amekuwa na hasira hasira mbaya mbaya siku hizi. Anaweza kuwa kuna mimba.
Vipimo ninavyo, nishapewa vipimo kitambo.
Guy. Cindy uko na mimba?
Dong nomia ich dalage mano nyama nono.
Wait, wait, Cindy alikupea mimba wapi?
Wow.
Kwao.
Yeah. Center.
Kwani hebu nikuulize, kwani hana nyumba?
Ana nyumba.
Mlikaa kwa center?
Ati si ya king ni ya king guys, si nikienda period hapa juzi nikisema pads imekata kuma yangu. Si mlikuwa? Si mlikuwa hapa?
Ah.
Ati mimba si ya king. Hey, Mungu wangu Nyasaye.
Mi nauliza swali moja. Cindy.
Hapa nikisema juzi ati kuma yangu imekatika na period, nililala na nani kama sio king?
Wewe Cindy, mali safi, ngoja au mambo ya sehemu za siri sasa.
Mnikome.
Una
Mbona watu wanasema ni ya Turkana boy?
sana.
Hakuwa amepatana na King hiyo time.
Ala, kumbe Cindy umecheat. Hii mimba kumbe si ya King Master
Cindy.
na Big Daddy. Ngoja nikujibu. Jana nilikuwa nakwambia King Big jana tuliibiwa King Big Daddy.
Ya, wawacha nikuambie ile wakati wa nani dong nadhie dwe guys, hebu mniambie ile siku tulikutana na, hebu acha niwaeleze vizuri. Tulikutana na Turkana boy akavunja bed, si ndio? Hiyo wakati alivunja bed ilikuwa mwezi, hebu acha niangalie.
Turkana alivunja bed mkalala chini na King Master after Turkana boy ameenda.
Turkana boy tulimit nayo lini? Date, acha niangalie date. February 23 ndio tulimit na yeye.
Aha.
Nikaenda period February 28.
Ah.
29, 30 tukakutana na King Master date 7.
Which month?
Last this month, mwezi wa tatu. Turkana Boy tumekutana ye date 23. Guys, mnaweza ona ndio hii.
So 37 mpaka sasa hii mimba isaionekana jameni.
Date 7.
Aha.
Ndio hii hapa. Mimba ya King Master ni 3 weeks. Saa hii. Hebu niweke big screen.
Mimba ya 3 years ago inaonekana.
Haionekani. Mimba yangu haionekani.
Hiyo ni nini umeweka?
Okay, tu date. Unaona tuli meet
Hiyo ni nini? Hiyo ni
26th.
Ah.
Nikaenda period ya 29, 30th, 31st.
Ah.
Date 2nd nimenini? Nikamit na King date 7.
Ah.
Alafu mnasema mimba si ya King. King si ndiye alinipiga moto kwa BNB guys.
So did
Kwani mnasahau?
alifanya nini?
En mano nyama hii BNB Kayole.
Alikufanya nini watu kuna wenye wasiki Kijaluo?
Nimesikia What?
Alifanya nini?
We, mambo ni mengi.
Na dawa nyingi hapo Kayole. Kwa hiyo Ben Bindo hapo King Master aliweza kuzioga na zingine kuzitafuna. Hemu endelea, chukua maiki.
Hello.
Eh.
Cindy, mambo? Poa.
Wa. Haya, Beri, hebu muongeeni.
Malisa.
Baba lao wako amemaliza.
Ah, baba lako amemaliza. Wenyewe anashangaa sasa amepoteza network.
Hii pia muongee, mmenikatisha, nimechoka na nyinyi, muendelee na nyinyi, chukueni maiki.
Big Daddy alitaka kuongea.
Oh, nitaka kumjibu Big Daddy. Big Daddy ile ilifanyika jana, nilikuwa nakwambia Big unachoma, tulia. Nilikuwa najaribu kukuambia kwamba hapa tunaibiwa chini ya maji, tunaibiwa.
Mimba ya Kolo niko nayo. Kolo jai ni dinya. Kolo jai ni dinya.
Lakini we Cindy,
Si mimi nilienda period day 29 mpaka nimeuliza watu, can you go period twice in a month?
Ah.
Mpaka watu wakaniuliza is possible, is possible. Ndio tukamit na King. Na tangu ni meet na King sijai cheat kwa bwanangu because I love my husband so much. Nathaniel is my life.
Cindy, kuna kitu mtu alisema. Cindy, kabla ulie, kuna kitu mtu alisema jana mahali. Kuna Koluko na Echo. Now, Cindy, is it true?
Yeah.
Is it true that we promise King Master that mng'ang'ane mnunue gari ingine, hii gari ndogo umpatie aende afanye nayo Uber? Is it true?
Hiyo ni jaba.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata kama nilimwambia, ati niliambia King ning'ang'ane ninunue gari ingine. I don't see.
Mchape mboka ubai gari ingine sijui CX5 ah, alafu yeye achukue ndogo atumie kama Uber.
Hata kama ni gari ingine mnaniombea sana, I will buy it in Jesus name. Wenye wanasema ati nitanunua gari, I will buy that car. Kama location ndio sijui kutumia location, inaniambia in 500 meters turn left. Mimi nitakuwa napotea na gari kubwa kwa barabara. Mnikome. Hata kama nitanunua nitanunua. Ha! Kama hii ndogo ndio na nini na mpaka tao nikiweka map in 100 meters. Hata kisungu sijui barabara. CX5 nikipotea nao kwa barabara mtakuwa mnaniokota wapi? Mimi is very busy sahi. Nataka tu kuama hiyo peke yake.
Umesema in 100 meters inakupoteza.
Gari nakuambia in 100 meters take the second roundabout and then turn left. Uko na gari kubwa kwa barabara hujui kutumia map. Mimi whatever I want, I want to kuhama peke yake, King anihamishe hiyo tu, na aanze biashara ya chapo.
Ah, unataka
Wenye wanasema nataka kununua gari, I will buy it in Jesus name. Car is a blessing.
Okay, unataka kuama?
Nataka King ndiye anihamishe. Mahali promise mama yangu, uliza Felo. Felo sema ukweli. Si King ndiye alipromise mama yangu atanihamisha kwa two bedroom.
Ai, and promise is a debt.
Felix ongea.
Ile wakati nilikuwa nasema hivyo, si hiyo mambo yangu mlitupa kando. Mimi nilisema hivyo kwa hiyo meeting. Na naweza kumbuka mkatupa hiyo maneno yangu kando. Lakini alisema ata
Alisema atanihamisha in two bedroom, vitu zikuwe zangu, Nyumba ikuwe ya King Master.
Ah. So atakuhamisha na pesa gani Cindy?
Inamaanisha atoe pesa wapi?
Cindy, King anafanya kazi wapi?
Pesa atatoa wapi ya kuhamisha?
Kata kobro nyonga gi jom US go wadara dara na bro yie.
Mbona unataka kuhama?
Si nyumba ni ndogo. We are now, I'm now a family. Alafu mamangu alikataa sikae kwa nyumba ya mwanamke.
Mamake
Mama yangu.
alikataa King asikae kwa nyumba ya mwanamke.
Yeah, atafute pesa nihamishe. Alipromise mamangu in 5 months atakuwa amenihamisha.
Na pesa atapata wapi ya kulipa hii nyumba ni expensive, Cindy?
Onge manyisi ni kata kobro nyonga gi jo US go miya miya pesa. No, I don't care.
Cindy, let me tell you something, Cindy. I think you can go to life. You guys know you can manage. King Master asikudanganya atakuhamisha kwa nyumba kubwa and we know very well King Master hana kazi. Atalipa na nini?
Si atapika chapati. Chapati hapa dori ni tatu.
Chapati Cindy, sasa hii unalipa pesa ngapi? Nyumba pesa ngapi? 20?
21.
Eh?
21.
21. Mnataka kuhama kwa nyumba ya 30 plus, 30 plus na biashara ya chapo.
No, tunaona tunama kwa nyumba ya 20 something two bedroom yenye haina lift.
Ah.
Yeah. So yeye ndiye atamanage.
So ile pesa mulipewa jana simetosha unyinyi kuhama 60 something.
Yeye ataanza nao biashara ya chapo.
Matiti yako inanuka. Mbona unanusa?
21 21,000. Siulie. Ati 21 20 210 basi.
So Cindy, I think msijiweke kwa maisha.
Chulo ga gin iwe ni kininde od 3,000 to ji te ng'ony punda. Iwe ni gik matime TikTok atimo ga nono ng'ony guok be kik ichak indikna comment mofuwo ka pieri kamano.
Unatusi nani?
Comment ingine hapo.
So Cindy, I think usimpe na pressure na umejua hana kazi. Umejua alafu hizi mboka hizi drama zote, not everyone, not every kila siku utapata pesa, unaelewa? So mimi naona tu mungekaa tu hapo tu.
Yeah.
Eh?
Ah, hapa tuwezi kaa. Unajua this is my house and he promised my mom that he will take me to good house no matter what.
Ah.
Aliambia mamangu hivi.
Ah.
Na pesa gani?
Na pesa ni wapi?
Mimi sijui kwenye atatoa do.
Pesa ni ya nani?
Cindy,
I don't know.
Pesa ni ya nani?
Cindy, Cindy, acha nipatie Cindy.
Cindy ndio wengine King Master onge pesa.
Nitawapatia advice from where I'm, unaona recurring expense.
Alafu wewe usiniongeleshe we kichwa basi.
Nani?
Ulienda ukalipa mali mali. Give which machalo mnyamira yenye inaenda nini?
Una confuse watu.
Unakuja hapa kuniaddress.
Alilipa Kola alilipa nini?
Alilipa mali mali ya kuja niharibie jina huyu.
Ati kichwa Kolo imefanana na bas.
Boscan, mali safi, mali safi.
Basi ya kuenda kwa kina Samia.
Eh?
Una confuse watu.
Boscan ndio aliambia mali safi aseme ukweli jana kwa live yangu. Ni Boscan huyo ameamua hapo.
Ah.
Nilisema nini Kolo?
Oscar, if you are jealous of me because I know you wanted me.
Ah,
Ulikuwa unanitaka mpaka ulikuwa unanipeleka saluni.
wewe tulia Kolo na kudanganya. Afu wewe mimi sirogwi, tulia Kolo na kudanganya na macho yako hayo.
Kwanza mimi sio client yako kuanzia leo.
Nani?
So umevuta Boscan kazi.
Nimepiga.
Nikipata ona mali safi, nikipata tu mwanaume hivi ananikujia, nalia pole, nalia na sudo, anitakangi mzuri huyu Boscan.
Ah.
I don't know what is wrong with her.
So sio client yako, umemvuta kazi.
Boscan is no longer my client. I don't know client, jealous client. Jealous.
Joffrey.
Client kukuwish good.
Lakini Cindy, ufikiri mnaweza pata labda nyumba yenye iko the same amount hiyo hiyo 21 yenye haina lift na labda mhamie, at least mhamie hiyo, kama ni mama anataka tu mhame, inawezekana.
Mali safi. Waende watafute nyumba ya mabati ya mabati tatu wagonganishe wakae. Maneno ya kukaa nyumba kubwa aje, waende watafute nyumba za kijiji za mabati.
Mnaweza pata two bedroom yenye haina lift kama mama anataka mhame juu yenyewe ana make sense, ana make sense, unaona?
Ah, hiyo ndio tuli
But Cindy,
agree.
Lakini atalipa na nini?
wait a minute, Cindy. By the way, this thing, able to Cindy, are you sure you want to stay in a King
Ama ni utakuwa unalipa? Yeah.
Nataka kuongea Malisa Geoffrey
Master with all?
Nani?
anaongea. Geoffrey unasemaje?
Hebu tuarrange tupange.
Mimi kitu nataka Cindy sahii muweke kwa mapenzi, hakuna kumgombanisha mpaka umalize hiyo 63,000. Ikisaisha muanze toka nje mpaka asika, usiachilie hizo pesa atoke nazo. Si anajua yeye ndiye anajua. Muweke karibu karibu, ikisaisha mutoe, hakuna hapa mtu atamtumia.
Cindy.
Wacha ajifanye sahihi pale hizo pesa achukue kabisa biashara. Cindy maliza lipa zote nyumba. Alafu Cindy hawezi achilia hizo pesa mtu aende. Hey. Anahakikisha siishe. Hakikisha zimeisha ndio King akuja hapo mwambie kaa kwa hiyo kitu tap tap. Asipo tap tap mpige ngumi.
Usiri hata ile 120 muleta kwa kula home.
Guys, I love my husband so much.
Juu ya 64,000.
Tuendelee na hiyo kesi ya jana.
That it is so heavy for me, guys.
Tuendelee na hiyo kesi ya jana.
You just don't understand. Nimechukua mwanaume, mimi ndio namuosha, nampikia kila kitu, anakula. Mimi ndio gharama. Lakini kumpenda nampenda.
Cindy, kuna chenye unafaa uexplain.
Eh,
Cindy, kuna about jana, about kati yako na nani na huyo
Ne Cindy hao wasikupangie maisha ama kwa nyumba ya 5 bedroom
what happened?
yangu na nani?
wasikupangie maisha.
Moderator wako Akinyi.
Mimi nilienda mimi ndio na managing, unaona Felo, na managing simu ya bwanangu akiwa hapa kwa nyumba.
Saizi wadosi Nairobi mzima.
So nikamuomba babe, nisaidie phone kama uko na hiyo ingine, juu kuna wasichana wanaendanga inbox, naenda na wablock.
Okay.
So kuangalia WhatsApp naona Betty Akinyi, nasema si huyu Betty namjua, ati King, kwani huwezi achana na huyo Cindy? Na anacheka tena, akatuma mpaka alikuwa amepost status.
So, okay. Wait.
Na unaweza kuwa na nini?
Cindy, the message niko nayo ni tofauti na hiyo.
Unaweza kuwa na hiyo screenshot.
Ndio hii. Haina message yoyote.
Wachana na hiyo ya TikTok, ya WhatsApp, Betty ya kuonyesha WhatsApp yake.
Oh, ya WhatsApp.
Hii ni TikTok. Ya WhatsApp alimtumia King akinipost status. Akamwambia huwezi achana na Cindy. Ni moderator wangu anaambia boyfriend wangu. Haezi achana. Betty wewe ni guok malai fuka pieri guok. Gima namiyo nyaka mogo in. Idwa goya gi nyaka na
But mali safi.
Bali safi.
block nyaka achiel.
Yes.
Felo si amesema ati
Acha tu hiyo urafiki iishe.
Rafiki, hebu kiasi.
Felo amesema ati huyo dem ana namba ya King. That is what Felo said
Yeah.
Akona namba ya King.
before.
Mpaka King nimemuuliza King how did you change contact with my moderator?
Yeah. Rafiki.
We, Fela, hebu nitumie namba ya udem.
Haya.
Ati nilikuwa nafanya nini nagawa unga.
Beki amesema ako hapa.
Unasema?
Beki amesema ako hapo kwa
Ati King Master alikuwa nagawa unga.
Ako kwa guys anaitwa?
Nikamuuliza kwani mlikuwa
anaitwa
Wacha
mnanyonga na
Beti.
nimshikie mali safi.
bwanangu na sijui.
Beti.
Haya.
Wacha nimshikie.
Huyu nini moja ana seduce mpaka driver wangu huyo Betty.
Anaitwaje?
Anaitwa Beti.
Betty ni nino chot. To be regret ng'ein. Jaluo mofuo kachiel.
Becky. Anaitwa Becky. Becky.
I regret driver wangu si ulimseduce.
Anajiita nani? Alafu Cindy,
Mpaka ukampigia mpaka ulichukua namba.
Cindy ulisema huyu Beki ako hapa Gulf ama?
Bwanangu na mseduce, driver wangu mseduce, we ni moderator wangu.
Beti ya Kinyi, Beti ya Kinyi.
What do you want in my life? Betty, what do you want?
Becky, Becky Akinyi.
Beti ya Kinyi. Yeah.
Hebu mwambie atype hapa chini.
Becky.
Betty Akinyi.
Beti.
Wuoyo wuoyo mang'eny niwe iwe ni nini?
Ni huyu.
Iwe ni blow dry.
Ni huyu.
Ni huyu.
Hello, Beti.
Becky hata.
Omondi driver wangu.
Kidogo tu Cindy.
Unaambia bwanangu achane na mimi.
Hai Betty vipi? No, kidogo Cindy, kidogo tu.
Haya, ngoja kidogo Betty mambo. Betty.
Poa, mali safi kwaje?
Niko poa. Uko na namba ya King Master?
Naam. Mimi namba ya King Master sina. Nataka toe hiyo message yenye anasema ati niliongea na King Master kwa WhatsApp, alafu aangalie namba yangu nimwambie huyu Felo namba yangu 0794277804. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Sina namba ingine.
Yeah.
Jana nimefanya kutumia namba ya King Master na nikapigia King Master ili muonyeshe Cindy kuwa sina namba ya King Master mimi. King Master is not my type. Sasa Cindy, naomba tu utoe hizo message zenye umesema ati mimi huwa na nini.
Sasa driver wangu ndio type yako ama? Driver yangu ndio type yako.
Hapana, wachana na driver.
Ah, Cindy, iko wapi message?
Felo pia uniletee pia huyo
Uliza driver
Cindy.
driver.
yangu ndio type yako kama King Master si type yako.
No, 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 no. Cindy, wacha kuniharibia jina. Wacha kuniharibia jina.
Jina gani niliona message yako na iliandikwa Betty Akinyi.
Mimi niko na bwana, sawa?
Cindy, si
Wewe
Kwani
unaweza tuonyesha hiyo message?
nimekwambia nenda mwite huyo King Master.
ulimseduce?
Nimekwambia mlete huyo King Master hapa. Kama huyo King Master ni mwanamume tosha, aniambie mimi nilichat naye wapi.
Sasa na driver wangu unamseduce, ulimpigia mpaka saa
Wajua kuna watu wengine wanataka kutrend, lakini mimi sitaki kutrend.
Cindy, uko na message? Hizo message uko nayo?
Utrend nini?
Umesema mambo na King Master mwanzo, tumalizane na King Master mwanzo, okay?
That is not my type na mpaka driver wangu unamkatia.
Your driver mimi ni your driver mimi hata pia, wacha nikwambie tu kweli, driver wako tunaongea tu kama best. Fellow yuko hapa.
Ulimkatia mpaka saa 7 ya usiku.
Unasema nini?
Tuliongea na simu, kwani nitakataa? Nitakataa. Sasa sahii una uchungu na driver wako, kwani una date driver wako?
Utakataa na alikuwa amesoma namba ukaandika.
Are you dating your driver?
Alikujua aje kama kusoma namba ukaandika?
Wacha nikuulize, una date driver wako ama una date King Master? Tumalize moja tuache moja, okay?
Na date King Master unaambia bwanangu achane na mimi, at the same time una date King Master, unaambia King Master achane na mimi.
Hiyo proof iko wapi? Leta, wacha mimi nikwambie.
Nani? Cindy.
Hiyo proof iko wapi?
Cindy, Cindy, iko wapi proof inasema huyu
King Master ameenda na simu zote. Hebu acha nimpigie.
Mwambie kuscreenshotie hiyo ya Beti, mwambie kuscreenshotie, si ni mpenzi wako. Mwambie kuscreenshotie alafu umuonyeshe mali
Mali safi.
eh?
safi hapa.
Pandisha mtu hapa. Pandisha mtu hapa. Wengine
Nipandishe?
Beti ni wengi, acha kuniharibia jina.
Nipandishe nani Colin?
Pandisha tu mtu hapa Jennifer yangu.
Hello.
Jina gani na kuharibia?
Wapi? Oh, sawa.
Mwambie huo nini wako King Master kuscreenshotie kwa sababu Beti ni wengi mali safi.
Beti, hujaiongea na King Master?
Sijawahi ongea na huyo mwanamume. Huyo mwanamume, unaona hiyo message yenye Fela amekutumia kwa TikTok peke yake.
Eh.
Sijai mtext, sijai mtafuta huyo mwanamume, sikuwa na namba yake.
Nyako ni beriambo.
Jana nimefanya kutumia namba yake.
Nyako ni nyako ni be in thuol. Ina thuol konang'o. Bing'e ing'e ang'ea ni thuol.
Wacha mimi nikwambie, mwambie kuscreenshotie hapa sasa hivi tumalizane.
In thuol, ing'e ni in thuol.
Ni sawa, ni sawa.
Ni tek chuora in thuol.
Ni sawa.
Ipretend kae.
Alafu nakupa namba ya nani? Mali safi, nakupa namba ya driver wake pia confirm the same issue.
In thuol.
Okay. Jennifer nini mtu wako Jennifer? Jennifer pia amekuja Cindy.
Mi sijui mtu anaitwa hivyo.
Sasa hapo tuko na manini wote wenye Cindy amekuwa akilia juu yao. Kuna Jennifer, kuna Betty, jameni.
Nimesema I don't know who is Jennifer.
Mali safi, andika namba ya driver wake mpigie simu tumalizane.
Niaje, niaje, niaje makoa.
Jennifer mambo?
We, mambo imechemuka.
07.
Makoa.
Eh? Kwa afya yako mko na hapa.
Mko aje?
Uko poa, lakini Jennifer nasikia King alikunyandua kweli. King Master.
Hebu niweke big screen wanyamazishe hawa.
Unataka kuna mambo? Eh? Jennifer,
Sisi chai tutaikunywa tu.
unmute.
Anataka kuweka venye King alikuwa anamtongoza. Alishamwacha sasa ninayo kwa nyumba jamani.
Mali safi, andika hii namba 07, andika hii namba ya driver wa Cindy umpigie simu 0769
Eh? Ngoja 0769
Lady,
98
98.
71 20. Mpigie simu muulize kama hata mimi mwenyewe nishainyonga naye ama na date naye. Mimi niko na bwana.
Ah, wacha
King ako kodi saa hii.
saa hii tu.
The person you have called is not reachable.
Amefunga. Jennifer hakuna kitu anataka kusema Jennifer.
Haya, ngoja nikupe namba ingine, ana namba zote mbili. Ngoja nikupe namba ingine,
07.
ngoja nitafute. 07 42 72 00 29.
Eh. Aha. Aha. Aha.
Mpigie huyo driver wa Cindy.
Ah, inaingia.
Okay.
Apokee simu yao ako hapa. Hello, mambo?
Poa poa, mali safi.
Kumbe kuna namba yangu.
Namba yako niko nayo mali safi.
Sasa kumewaka hapa kwa life yangu.
Niambie baba. Nimesikia nimepigiwa simu na Felo, nikapigiwa simu na Betty.
So Betty anasema okay, nani anasema mnamtongozanga? Cindy anasema unatongoza driver nani Betty anakutaka.
Unajua mambo ya Cindy, mi mambo ya Cindy ni magumu na mi hata niliambia Betty, Cindy ni yule anatafuta content na njia na majina ya watu.
Eh. Eh. Okay.
Na mimi mambo ya Cindy hata ni mimi niseme tangu venye tulitoka kwa kina King Master nikawa drop nikamrudishia gari, nilinaa mambo yake kwa sababu sio ule mtu tunaweza elewana.
Ah. Ah.
Though ni kazini yangu, lakini sitaki kuongea ile nifikishe kwa ukuta ati tunakosana.
Ah.
werie koda please. Kik iketh nyinga kumoro amora.
Ah. Ah.
Nitie nikech nitie kuond masekonyie.
Please weri koda.
Haya, haya, sawa sawa.
Ukiero Rugi Beti, weri koda, please.
Kwani mko cousins?
Eh?
Yani kazini yake
Mko cousins na Cindy?
Huyu mmoja si ndiye aliniambia Beti alimtongoza mpaka saa 7. Sasa hii ananiambia nini?
nani?
So Cindy anasema ati wewe ulimwambia ati Beti alikutongoza.
Omondi, mimi nilijua aje mnakatiana kama sio
Sasa
Eh.
kuniambia.
Malisafi, sasa nikuulize.
Eh.
Koro ka sera gi nyako shida ni kanye? Okay, koro wachaka
Na mbona aliniambia? Mbona aliniambia?
Okay, Cindy anauliza kama anatongozana na msichana na yeye ni driver yako, shida iko wapi?
Na mbona aliniambia wanatongozana?
Kwani kanyise kaka kazi
Wewe umesema nilinyonga na yeye, muulize kama nishainyonga na yeye,
So amesema alikwambia kama cousin, umejua?
ama ni nitie shida, nitie shida moro kanyise kaka kazi.
na muulize kama nishainyonga na huo mwanamume.
Okay, Cindy anasema msanyonga na Beti. Cindy anasema umenyonga.
Wewe Malisafi, wacha kuniharibia jina please.
Sema kama nilikuwa
Hiyo ni maneno yake.
Ah, sawa bro, no
ukisema kama nimenyonga na huo
Cindy,
problem.
Kare
mwanamume.
We
nitatoka hapa
kidogo tu.
kama uko na Beti, we chukua Beti uendelee na hayo
kama ina babe mambo.
Yeah, because kama kuna beti sio ni shida,
maisha.
Sasa
jameni, shida iko wapi?
Ya, sioni shida kwa Cindy is your cousin.
hizi ni gani zimetokea kina Jennifer wanataka kuonyesha venye mlikuwa mnatongozana.
Mbona naona ubaya?
Mi hata nimechoka.
Haya, sawa sawa.
Ndio wacha kutokana kila mtu ujue si King ako na
Asante.
Kwa naenda shule
makosa.
Na Jennifer,
wananiambia venye mlikuwa mnatongozana hapa.
Ya nimeambia unajua mali safi.
uwanja ni yako. Eh.
Huu Cindy alichukua simu ya Kimasta akaanza kunitukana. Ajui hadi mali tulitoa na Kimasta, ajui hadi venye mimi si tumekuwa marafiki, ajui, she knows nothing. Wacha nikuwekee sikisho ndio kuonyesha wewe ni malaya sugu, hauna mbele wala nyuma. Acha nikuwekee.
Nani ni malaya? We ndio malaya, umbwa takataka ghasia.
Wacha nikuwekee sikisho uone venye unabebwa na Kimasta hata kupendi. Wacha nikuwekee.
Kama nipendi.
Ngoja, ngoja, ngoja ni kumoto. Ngojeni. Ni kumoto.
Aki King akuwa amesevu hizo pesa kwa simu yake.
Haya, tusome. Tusome guys, wacha nitoe hii kitu ya game. Tusome. Ehe. Yaani haionekani poa.
Mpaka ati anatumia CD.
Ngoja. Hey, Kasongo.
Wala. So CD yeye anafaa kutomwa na CD woi.
Aki nani? Jennifer haionekani hapa poa. Usinitumie nisomee watu.
Ui, hebu nicheke.
Jennifer.
Mali safi iko very clear, iko very very clear, iko very clear.
Uliambia Jennifer unataka nini kwangu? Ndio hiyo na kuexpose kwa live ya Mali Safi.
Very very clear.
Jennifer, unitumie 02.
Iko very clear.
Nakwambia.
Sawa sawa.
Unitumie namba yako ya
Muongeleshe.
Wacha nikwambie sasa.
04.
Ni nini ulikuwa unataka kwangu?
Unajua mali safi mimi sijawahi ongea. Anything, sijawahi ongea.
Okay.
Sijawahi ongea anything kwa TikTok.
Kuongelesha.
Eh.
Cindy amekuwa akinitukana kwa simu mpaka anachukua simu ya Kimasta anatukana
Cindy ameolewa.
Nimekuambia Jennifer anaongea hapa, anasema sijui kuna kitu, kuna target
nayo, anachukua simu yake anaanza kunitukana matusi akiniita malaya sijui nini nini nini.
Eh.
unataka kwangu.
Ajui mambo yangu na Kimasta hata kidogo ajui.
Muongeleshe, anakusikiza.
Haya, endelea Jennifer.
Mwambie ni mute nisikie venye Kimasta anasema.
Wacha King Master anaongea, ongea, ongea.
Mwambie ni mute.
You am going mad.
Ah.
Guys, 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 ebo, I think now this is
Usimute guys.
Wanakusikia.
overboard.
King Master.
Mnajua King Master atarudi kugombana na Cindy kwa Jennifer, what you're doing is not right.
Wanakusikia. Hebu ongea na huyu Jennifer King Master.
Haya, Big Daddy ngoja tusikie.
What is problem?
Hakuna mtu amegombana na yeye. Hakuna mtu amegombana na yeye.
Big Daddy, King
Unajua last time
Nimekuambia muongeleshe.
Master yuharibu majina ya
Ni nini mtu
nilikuwa nimenyamaza,
watu, lazima
anakuja kuexpose
alichukua simu.
akomeshwe.
Huyu Cindy alichukua simu
Si unyamaze, unasema
Hebu
akaanza kunitumia recording
nini?
mnyamaze tusikie King
Wewe
kama 10 za
Master anasema
unadinywa na
matusi.
aje.
kila mtu. Si unadinywa mpaka na
Hello.
Na wewe mwenyewe una wanaume wiki kwa wiki, wiki kwa wiki, umepanuka malaya, wewe usinisumbue wewe.
wazee. Na wiki kwa wiki inakuhusu nini?
Wewe mwenyewe umekondesha Kimasta, amekonda kama mti ya post.
Inakuhusu nini? Hata kuvaa hujui. Hata kuvaa hujui.
Unaniambia nini wewe Kasiai?
Na papi alikutamba.
Unaambia wewe Cindy.
Ulitambwa na Jason na wazee wa mapangwe.
Piga duru, piga duru, lakini tukimaliza mesho na Kimasta tunaenda.
Kazi yako ni kutim baradhuri mkubwa.
Piga duru, piga, piga.
Siwachi King Master by force.
Piga duru, tukimaliza mesho tunaenda.
Simwachi. Simwachi. Simwachi kama unataka nimwache. Hata kama ni target anataka kwangu.
Hakuna mtu amekwambia umuache, wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga.
Simwachi.
Hakuna mtu amekwambia umuache.
Nakwambia simwachi.
Guys,
Mwanamke mgani anakunywanga guarana tomba tomba na
Simwachi.
Cindy, Cindy,
wanaume kila kona?
Simwachi.
Cindy.
Wewe unatambwa na magifters. Sim kwa inbox ya magifta.
Nimekwambia wewe unakunywanga guarana moja unatombwa na mwanaume mwenye unapata kwa klabu hata kwa nyakwara.
Na Papi si alikutomba, Jason alikutomba, God above alikutomba.
Si juzi ulidinywa na chokora fulani hapo kwa nyakwara.
Unatombwa na kila mtu.
Juzi huyu Malisafi huyu amedinywa na chokora fulani hapo kwa nyakwara. Amekunywa guarana hata hana meno.
Nadinywa, kwani ni kuma ya mama yako
Huyo mwanaume hata hana meno.
Alipata mpaka chokora.
na kuna kuma ya mama yako inadinywa ama ni yangu?
Hana meno za mbele, hata nilionyeshwa yeye nikashangaa.
Ni kuma yangu inadinywa.
Guarana moja shapanua kuma.
Inakuhusu Inakuhusu na nini? Kitu yenye inakuhusu
Bwana mmoja ushapanulia mpaka machokora za hapo Kayole kuma.
ulikuwa unamtaka.
Takataka hii.
We ndio malaya ghasia, we ndio takataka.
Na hii mapenzi ya Cindy mnaiulizia nini jameni?
Tulisha weka mwanaume ukitoka utaanza kufight na wanawake kwa TikTok.
Safi
Ni wangu.
Hii mapenzi ya Cindy si mtaua Cindy na stress
Bati hebu ni wa Malisafi, umeona hapo
Uko na TikTok, mali
jameni.
Barikingi amesema ati
safi, mali safi,
Si mtaua Cindy na stress
anapenda na CD.
mission yangu na Kimasa ikiisha, tutawachia simu.
jameni. Achaneni na mapenzi ya Cindy jameni, tumeingililia sana yaye.
Simwachi. Kama unataka nimwache, simwachi.
Hey,
Simwachi Jennifer. Hata
guys, hii
Hakuna mtu amekwambia umwache,
nini?
mapenzi ya Cindy na King Master inakula watu aje?
lakini uniache.
Hebu mwambie Mwiti, mwambie inamuuma.
Uniache uache kunitukana mimi. Uache kunirekodi hizo marekodi nirekodi ukinitukana.
Amesema ni pati zake.
Uniache.
Even me I have part. Mimi nimekuwa Telegram.
Sasa mpaka huyu shosho anaitwa Jennifer anataka King Master.
Yeye nimekuwa Telegram, amekuwa Imo.
Mimi namtakia nini Prince Mwiti?
Mpaka huyu shosho anaitwa Jennifer anataka King Master ati sasa.
Namtakia nini? Ni vile Mwiti ngoja. Mwiti ngoja. Huyu Cindy alichukua simu akaanza kunitukana.
Wanataka kubishana na wasichana wadogo kama Cindy. Mwiti, kuna chenye tulikuwa na solve hapo, msimtusi
Anaanza
Nilikutukana juu King
Jennifer.
kunitukana. Mimi
alinipost WhatsApp
Jennifer,
ananitukania nini?
Mpaka huyu ajuza
ukacomment.
wekea Mwiti hiyo
anaitwa
King
screenshot.
Jennifer anataka King
alinipost
Jennifer, wekea Mwiti hiyo
Master.
WhatsApp
screenshot.
Hebu mali safi nyamaza.
ukacomment ujinga.
Hebu mali safi nyamaza.
Ndio maana nilikutusi. Si ulicomment? Ulicomment kwa status ya King kwa nini?
Hebu maliza. Hebu ukimaliza kuongea ukimaliza utaongea, sibishanangi na watu.
Uongee matako yako, mwonye kuo.
Mpaka huyu ajuza anaitwa Jennifer anataka King Master. Unataka kubishana na wasichana wadogo kama Cindy.
Mimi namtakia nini?
Hii relationship ya
Namtakia nini mali safi?
Mbona ulikuwa una nini?
King Master na Cindy
Mbona ulikuwa una simp
Namtakia
tumeingililia aje sana jameni.
kwa inbox yake? Ulikuwa una simp kwa WhatsApp?
mimi ni simu. Wacha nikuje na screenshot ingine. Wacha nikuje na ingine nani alikuwa na simu.
Kuja, that is past.
Wacha nikuje na ingine.
There is no future without past. I love my husband so much. Hata mseme nini, I love him. Ako na mboro refu. Mboro inakaa tetanus. Akinidunga nayo ni tamu. Siwachi King Master.
Hey, mtapea Cindy depression jameni.
Alikutomba na mboro ukatest ni tamu, ndio maana unamtaka.
Cindy guys, kama Cindy ameshapenda huyu mwanaume guys, mbona mnamchonganisha na yeye?
Nimempenda.
We Collins, we umekuja nani Mwiti, we umekuja hapa kama maneno bado.
Wewe usiniletee hiyo kofia yako ya Mwarabu mimi. Unasikia? Uende huko Israel. Unakaa kama wale wa Israeli.
Kuja kuku akikuja ana inbox kila mtu.
Wali huko Yesu. Walisulubisha Yesu. Wewe usiniletee mali safi, unasikia?
Obed Jason Ong'othe.
Nyamaza hapo. Nimekuja kutetea Cindy.
Obed Naspapi hata nini?
I've come to tetea my friend. Umechamba Cindy hapa, nilikuanga nimenyamaza hapo chini.
Alimuignore. Tukienda kumeet Naspapi kutoka US, alikuwa anataka mtombe.
Usiniletee.
Naspapi alimwaibisha mpaka kaniambia Cindy, tukienda bedroom tutaenda wote. Si ulikuwa unataka Naspapi akudinye?
Ati nini ngoja? Baby, hawa.
Weka hata zote hawachi King Master. Weka mpaka
Pia
Wait,
hata yenye mlinyonga na
mtu
Between mimi na yeye nani
yeye.
simwachi.
alikuwa na simu?
baby.
Hatumwa aachi King Master.
Between nani na yeye nani alikuwa na simu? Nani alikuwa na simu?
Kama unataka awachane awachane.
Mbona ulimtext akishaoa?
Nani alikuwa na simu? Nani
Weka mpaka hata
Mbona
alikuwa na simu?
ile mkinyonga na yeye hatujali.
ulimtext?
Nani alikuwa na simu? Nani alikuwa na simu? Angalia, nani alikuwa na simu?
Na sahi ana sim.
Si ni mwanaume?
Wait.
Si ni mwanaume kwani
Nakuuliza sahi ana
Nani alikuwa na simu?
anasimpia nani?
sim, sahi ana sim.
Wait, hebu ngojeni.
Na wewe King Master kwani anasimpia Juza? Kwani ana test?
Nionyeshe message ya hii kama na sim. Sahi ameoa na sim. Sahi amekula kuku kwetu.
Wacha nikuonyeshe ya juzi. Wacha nikuonyeshe ya juzi.
Ana sim.
Wacha nikuonyeshe ya juzi.
Ya juzi na nilikublock.
Eish, mambo imechemuka.
Hebu chukua hiyo simu yake uone kama ameniblock. Chukua hiyo simu yake saa hii. Chukua. Chukua.
Cindy ame fall in love. Mbona mnashinda mkimguza guza jamani?
Unajua mimi sina shida na kufall in love kwake, lakini kuchukua simu
Unataka huyu msichana kila siku kila siku kwenyu maishi kwa hii nyumba shwari.
Hebu kuja hapa wewe kuo.
kuja kunitukana
Kuja
Ah,
matusi atakuuliza mimi
hapa kwa
lakini msiumize Nyaro
sijui nini.
live hapa. Bado hujablock huyu Jennifer.
Mabechwa.
Urudi kwa hii nyumba na nipate namba ya Jennifer kwa simu yako.
Cindy ni wa Mabechwa, msiumize Cindy wetu jameni.
Rudi kwangu na nipate namba ya Jennifer kwangu.
Siarudi, si hata ulimtoa kwa mikono yangu bado hiyo sikulidinywa. Ulikuwa umekuja mchango.
Cindy ameolewa.
Si umfukuze.
Siwezi mfukuza. Unataka nimfukuze akuja kutombe?
Si hiyo siku ulikuwa unalia ukisema ananishikashika, ulikuwa unalia nini?
Unataka nimfukuze akuja kutombe? Aendi mahali.
Ulikuwa unalia nini basi? Si ulikuwa unasema alikuwa ananishikashika, ulikuwa unapiga duru nini?
Aendi mahali. Wewe ndio ulikuwa una simba ati ukiona mwanaume unaangalia chini akishika mwingine.
Ulikuwa unapiga duru nini? Muangalie. Alitoa kutoka kwa hiyo meza kwa amekuja kwangu kama nilikuwa na simu.
Na Spapi si alikuaibisha, ulikuwa unataka kutombe.
Muangalie Cindy, utakuwa mjinga. Wacha nikuonyeshe ya saa hii, wacha nikuonyeshe ya saa hii.
Na Spapi alikuwa anataka kutombe. Leta today.
Weka mpaka Zaimo, atoki kwa Cindy, aachi Cindy, awaachani. Hata weka Zaimo.
But Mwiti sahi ako kwa
Cindy usipewe
Yes,
Audrey sahi.
stress na watu.
Jennifer is Peter X. Peter. Hata kutext ako kwangu.
So wait.
Sahi ako kwa Audrey.
Wait, nani? Cindy, Jennifer bado ana test na King Master.
Hata mtext ako kwangu bado. Analala kwa bedi yangu. Ananyamba na mimi kwa blanketi moja. Period.
Mali safi.
Watu wamependana hivi mmekuja kuiharibu shwari.
Mali safi, wewe just wait. Wewe tulia, vitu ziko njiani.
Watu wakipendana hivi amtotata shwari,
Angalia vile King anaenda kuacha wanawake wote Kenya na
What God has put
shwari.
anaenda Canada.
Kila siku sasa wanataka wapigane pia leo.
together, let no man put asunder.
What God has put
Usiku King Master
Huyu
together, let no man put
amepigwa, amelala saa
pia ni
asunder.
9.
get me.
Leo nataka tena apigwe tena King Master.
Wacha nikwambie Mali Safi.
Vitu zingine ndio tuache sasa mnyamaze jameni.
Mali Safi umesikia nimekwambia nikikuja hapa umesikia nikisema nataka King. Nimekwambia hiyo ya mambo Cindy kwenda kuchukua namba za King Master kuja kutukana watu kwa WhatsApp, ajui kenye hadi kwenye walitoana, ajui mpaka mahali wamefikisha mpaka akaenda kwake kuambia huko kwako.
Nilikutukana WhatsApp, mali safi nilipost.
Mali Safi unavaa ujue hiyo mchango yote mpaka hata before ifanyike, I include Cindy.
Kimasa nilipost ati sahi nimekuwa married, I am married. Na kama ulikuwa una simp wachana na mimi.
Cindy, si mwache Jennifer aongee pia.
Jennifer kaanza kufanya nini? Kucheka WhatsApp.
No, Cindy usimwache aongee, usimwache aongee Cindy.
Ati hey hey. Hey hey.
Wait, mwache Jennifer pia aongee.
Cindy usimwache aongee, ongea bio bio, usisikie kenye anasema. Cindy ongea bio bio wewe.
Unalialia nini na King ako kwa Audrey hadi saa hii?
Usimwache aongee Cindy.
King ako kwa Audrey, unalialia nini
Wait,
Nataka akiwa kwa
hapa?
King ako kwa Audrey sahi.
Audrey.
Auongei.
At the end of the day atarudi kwangu.
Wacha nikwambie Mali Safi venye nilijua Cindy.
Wewe Jennifer, umejuaje King ako kwa Audrey?
Ako kwa Audrey saa hii.
Umejuaje?
Si nimeongea na yeye.
So now you are bitter. You are bitter.
Wacha nikwambie Mali Safi. Mali Safi wacha nikwambie. King was my close friend.
You are bitter.
Ah.
Sawa?
Cindy ni house woman.
Unaona hata hiyo day date 7, hiyo day date 7 akienda kufanya mchango kulikuwa na mchango. Na alikuwa include Cindy, Evans, Kolo, unasikia?
Hebu ni video call nione uko wapi, watu wanasema uko kwa Audrey.
Eh?
Sitaongea wakiongea. Kolo, Cindy, Evans
Ya ye.
Huyu mtu ako kwa Audrey, huyu mtu ako shule Ng'ony Meru.
na Nyakwar.
Ifuka pia Meru kutoke
Unasikia? Unasikia Mali Safi?
Mpaka na video calliwa jameni.
Huyu mtu ako kwa Audrey. Audrey gani yako we malaya bitter ex, wachana na mimi. This is my husband.
Sasa mimi nikitoka kwa nyumba Mali Safi nilikuwa najua wanaenda kukutana na Cindy, lakini kukutana na Cindy hawakuwa wanakutana na Cindy kama couples, walikuwa wameenda kukutana wafanye mchango.
Eh. Eh. Aha.
So Kolo akaenda kaambia Cindy, hata Kolo ako hapa.
Alikudanganya hivyo. Hakuna siku, hakuna siku King atakupenda.
Kolo akaenda kaambia King Master, hivyo venye mnataka kufanyisha mchango hapa kwa TikTok haitafanyika.
Ah.
Lazima u make something with Cindy ndio pesa itoke.
Oh, ilikuwa game.
Yes.
So Kolo ndiye aliwaadvise.
Kwa hivyo ni Kolo ndio mastermind. Kwa hivyo ni Kolo ndiye alikuwa
Yeah, Kolo ndio mambo yote.
Ilikuwa game, at the end of the day niliolewa.
mastermind. Wololo.
At the end of the day niliolewa.
So wait a minute. So Kolo Kolo is here.
So ni Kolo alikuwa mastermind.
Kolo.
Ala?
Mali safi.
At the end of the day niliolewa Jennifer, and you can do
Hey.
Wacha nikutumie kitu uone.
nothing.
Aya, hebu nitumie kwa 04.
Ulifanya wedding Cindy lini jamani?
Woi, aki King Master atatandikwa leo.
Hata hiyo driving si atakuwa namba ya mwisho jamani.
Hey, King Master atatandikwa leo, acha afike kwa hiyo nyumba. Haki ya nani?
Achukue vitabu tu aende ajifiche kwa koro.
Unaona mpaka ameshuka. Hiyo hasira hata hajatoa.
Umesema atakuwa last for class.
Aya, Jennifer sasa hebu ongea Jennifer.
We.
King Master akwe tu King Solomon.
So unasikia?
We.
Nikaenda nilipata Kolo kwa pool. Nikaenda nikamwambia nimeona akina King wamekuja hapa.
Ah. Ah.
Kolo akaniambia wanataka kufanya ile mchango wenye walikuwa wanafanya lini? Hiyo mchango ilikuwa kesho yake.
Aha.
Akaenda nani Kolo akaniambia lakini hivyo venye wanataka wafanye mchango haitafanyika. Nikaacha Kimasta ameenda kuongea na huyu Collins.
Aha.
Aya, Collins akamwambia hapa TikTok venye wanataka kufanya mchango hapa haiwezi fanyika.
Ah.
Lazima you make something yenye itafanya hii do hata ukitaka kuchangiwa ionekane inafanya this. So sijui ilifikaje mpaka they had nothing. Wacha nikwambie they had nothing. Mpaka Cindy akaenda kulala.
So Collins. Collins.
Ha?
Collins.
Wacha watuibie kabisa, watu
Collins. Ni nini umejua kwa history ya Cindy na nani?
Safi, niko in the next 2 minutes nita unmute nikwambie kitu sawa. Nimetoka kwa mganga saa hii.
Kuna nimekuwekea screenshot. Amesema I know what I'm doing babe.
wanatafuta pesa aende Canada. Mimi najua.
Na wewe nikuulize Jennifer, wewe kwa hivyo ulikuwa na date King Master?
Hapana, sikuwa na update, lakini I know everything behind all this. Na mtakuja kulia tu hapa TikTok
Na mbona nakuita babe?
because we are good friends.
Good friends mnaitana babe.
But Jennifer pia wewe unakuwa
Jennifer, mbona anakuita babe?
Si hata
hebu ngojeni Jennifer, what if kama alikuwa na mission na ame fall in love, like you can tell maybe they're feeling, wapatie, mbona usiwapatie chance?
wewe na kuitanga hivyo. Na the problem ni Big Daddy kutua next me I was saying hafai kuja kuchukua namba
Mali safi.
Eh.
yangu hadi kwa King Master kuja kunitukana kwa WhatsApp na recordings. I make sense.
Wapatie chance there, wapatie chance. Stop getting in between their relationship. I think you should just let it go. Wachana nayo.
Nimesema Big Daddy, I have nothing to do with King Master and Cindy. The only thing I want ni respect.
But you make it look like ni kama pia
Huwezi chukua namba yangu kuja uanze
Wewe Big
you're in for him.
kunitukana kwa WhatsApp.
Daddy swali Father Abraham, una tu advice kuhusu relationship.
Na umejaza wanawake Koma wewe.
Wewe hata usiongee kuhusu relationship, wewe nyamaza. Wewe hujui anything to do with relationship.
Koma, unajua relationship gani watu advice kusaidia relationship na wewe huwezi kaa mmoja.
Jennifer, kama wewe ni best ya King, you're saying Jennifer, kama wewe ni best ya King,
Wewe huwezi kaa na mmoja. Hebu uko hospitali usipate heart attack.
Mwiti wa Big Daddy ako OC jamani, hawezi shout.
Uko hospitali
Jennifer,
Yawa.
tusiaki, usipate heart attack.
Mwiti Big Daddy ako OC hawezi shout, muache tu leo.
Mwiti, sitaki hizi back and forth zanyu ndogo ndogo. Jennifer,
Yawa.
Pate heart attack, tukuje nini, tukuje
Jennifer,
Hawezi shout, wachana na yeye.
pole pole.
Jennifer,
Na kusikia Big Daddy nimekuambia mimi I have nothing to do with them.
kama unasema
Jennifer,
Nishakwambia.
King ni best yako, kama King ni best yako as you are claiming, then you should be happy for him.
unakorogango pali huko, wachana kuambiwa kitu. Sasa hivi wanakutusi ukwangi.
Hmm? You're saying he's a friend. Wacha endelee na nani na Cindy.
Exactly. Unajua nikitoa rekodi zenye Cindy alinitukana nazo hapa we Big Daddy we nikienda police station Cindy atalala ndani.
Sasa umchukulia hatua basi instead of kuja kupiga nduru hapa.
That defamation unanitukania kitu hakuna. Unanitukania kitu hakuna. Recording zimefika 7 ama ni exchange simu nikuwekea hapa uniambie pia we unaweza kubali. Na nilinyamaza. I've never come out kuongea anything about Kimasta. Hata yeye mwenyewe anajua.
Muulizeni Cindy,
Nani?
muulizeni Cindy nini inakondesha King Master tafadhali kabla niongee.
Collins, wewe unafika saa ngapi utupee maneno?
Haya, watu wanasema niweke hizo ma recording. Wacha niweke, nipandishe na hii simu ingine.
Mimi najua mtu aliniambia King ako karibu
Haya. Bas,
Jennifer,
kuenda.
recording uko nayo?
Niko na hizo rekodi za Cindy mwenyewe alichukua namba ya Kimasta mwenyewe kwa Kimasta akakuja kunitukana na hizo recordings. Zimejaa kwa simu. Wacha niweke, niko na hii simu nyingine, wacha niziforward.
Sasa nini uko na beef na Cindy juu ya King Master ama ni Jennifer?
Sina beef na Cindy. Cindy ndio kuna beef na mimi.
Cindy ndiye anawatusi inbox.
Ah, kumbe Cindy ndo anawatusi wanawake wote wenye
Sina.
Alafu hebu
wanaongea na King Master.
Sinakwambia ndo alikuja akaanza kunitukana.
nikuulize Rose, mali safi sio kubana, ulize hii kitu because nashindwa kuelewa. Huyu ni yule King mwenye alikuwa mkali kwa timu Gugu ama?
Eh, ni huyu jamaa.
Huyo
Ah, nakusaidi huyu?
Ah.
Mambo imechemuka.
Hapana, I think ni watu wawili nyinyi.
siku hizi amekuwa zuzu.
Wai, kama ni yeye ni Mungu. Ule alikuwa mkali hivyo.
Hata mimi nimeshangaa, kwani watu wanaweza badilika?
Wai. Wa, hata mmenistua. Unajua nilikuwa nafikiria ni King mwingine.
Ni huyo.
Joffrey anauliza innocently, anauliza innocently.
We, nikuulize Jennifer, hizo rekodi iko?
Wai.
Ndo hizi naziforward, naziforward.
Enda ukatinywe na baba ya watoto wako.
Naziforward. Nimekwambia hizi vitu nikipeleka tu mbele hivyo, hata hiyo ndoa yao sitataka kujua ama Cindy ni rafiki yangu kwa TikTok.
Kuna watoto wanaume na unatinywa kama kuma yako umbwa. Ya baradhuri.
Na hakuna hata kitu nilimfanyia, hakuna. Hizo matusi unaona akiekelea tu watu hapo kwa TikTok wamefanya, wamefanya, wamefanya. Hivyo ndivyo wanafanya, ile achukua namba zao naanza kuwatukana kwa WhatsApp. Ndo hizo.
Wewe ni malaya baradhuri mkubwa, umbwa kuma ya mamako, makende ya babako, umbwa takataka ghasia hii. Wewe umetoka hizo, unataka kila mwanaume malaya hii.
Kanyaga Cindy, twende nalo Cindy baby.
Mi usinijaribu umbwa. Kwanza enda ujifunze kujivaa malaya takataka ghasia. Ndio maana kaunti yako ilienda umbwa hii. Malaya mkongwe huyu. Enda ukatinywe na baba ya watoto wako. Uko na watoto kama yako umbwa.
Ah, moderator wacha kudrop watu. Hey.
Usiwahi nijaribu wewe, na ujifunze ukae kama msichana unakanga kama mzee.
Unaona rekodi ni ngapi? Angalia hizi rekodi ni ngapi?
Kuambia King Master mama matako yako hizo ndogo ndogo.
Unaona?
Jifunze kuvaa ndio ni address umbwa malaya hii.
Nikitoa hii ni kamera.
Jennifer, usinijaribu. Na ukifungua akaunti itakuwa inaenda malaya. We ni malaya mkubwa, unatoka na kila mtu.
Angalia, angalia hizo rekodi ni ngapi?
Ukiona TikTok chai muinbox.
Angalia tu.
Hebu wacha kuplay hiyo nini ya Cindy tusikie hizo recording.
Na zote ni matusi.
Nijaribu malaya baradhuri mkubwa kwa baba ya watoto wako.
Nani ana play hiyo Cindy?
Si ni mimi nimewekea recording.
Ni Jennifer. Si ni Jennifer alikuwa na hizi ni ma voice note ama ni nini Jennifer?
Oh, hizo recordings. Eh, anakutusi eh.
Gari ya sekondari wafanya sasa uko juu.
Eh.
Na sijai mu address kwa TikTok mali safi, sijawahi hadi mtext, sijawahi hata ongea. Last conversation yangu na Cindy sijui ni November last year.
Usiwahi atiende uoshe mboro yako penye hata hujui kuvaa.
Unaona? Hizo zote ni matusi.
Unavaa wig, unavaa short mwenye ako 90 years. Hujui hata kuvaa
Yaani
Hizo zote
kama msichana malaya.
ulimpandisha pressure.
Takataka
Jennifer ulipandisha pressure.
ziko forward, nimeforward kwa hii simu yangu main phone.
kwa life. Nitakublock mpaka mkundu.
Baradhuli.
Akiaoshe mboro, mboro imetombwa mpaka na wazee.
Unasikia? Uongo mtupu.
Mboro yako imetombwa mpaka na wazee akina
Anachukua namba kwa King Master na kuja Kutext watu kwa WhatsApp kuwatukana tu.
Akina babako wamekufinya, aushtui kuma yako.
Hizo zote niziforward ndio asidelete, ndio maana niliforward kwa simu yangu.
Jennifer, hebu nipigie sahi sahi sahi. Sahi sahi sahi.
Nenda ukadinywe na kina papi malaya taka venye unakaa sura mbaya, hujui hata kuvaa malaya hii takataka papi malaya takataka gasia na venye una
Ati nini Kolo? Au sikiki?
Guys.
you can't fight for life, ndio maana
Cindy is aware hizi vitu ikinini atasikwa.
wanaume wakikuacha wanakutamba for the first time.
Wewe hizi messages ziko forwarded.
Wanaume
Unatona matanye yako.
No, amepoa kwa simu ingine.
Niliziforward kwa hii simu ndio asidelete kwa simu yake.
amekuambia kuma yako ukadinywe na baba za watoto wako baraturi.
Oh.
Penye unakuanga na mdomo kubwa unadhani we ni mrembo na hizo matako zinakaa mandazi za asubuhi.
Wenye wanasema suha, mko sure mnaweza sue Cindy?
Sauti yako itakuwa inaenda kila siku.
Ati sue Cindy.
Wakisusi ndi itakuwa mboka.
Hey. Mko sure kenye mnataka?
Enda ukadinywe na baba ya mtoto wako. Wow, hao watoto watatu umezaa na baba tofauti, si ulipata ukimwi ukatombwa. Enda ukaoshe kuma malaya takataka.
Guys.
I don't regret you are idiot. I say wewe ndio utaregret we malaya hii. Unaambia bwanangu ati
Mtu kumkamata unampeleka direct kotini.
Alafu hapa TikTok ukitake action, oh unachukia mtu, oh sijui upendi.
Utekie nani action? Tutakugeuka ushangae. Hebu jaribu uguze Cindy.
Guys, huyu pia ako na
Jaribu
Nawakia wewe ni action,
chai.
uguze Cindy na hiyo action yako, ati uweke Cindy ndani.
hakuna kitu utanifanyia. Usiniambie wewe pia wewe mwiti.
Tunageuka, tutakuja hapo, tutainua hiyo gari yako. Unasikia we Jennifer? Hey, hebu jaribu take action.
Na hiyo yako ulinunua mpya ndio utauza kwanza umtoe ndani.
To take action for what? Hey, try.
Lakini
I will.
Try.
I will. I will.
Mwiti, let me tell you, Mwiti, hizo matusi zote naye nani akistaki Cindy ataumia. Mwache kudanganya Cindy nyinyi pia.
Wacha nikwambie, mimi ningekuwa hiyo Kenya na kudanganya kucha tukunywe kwa klabu, nachukua chupa, hakuna kupeleka polisi, ninakupasua, ninakukatakata mpaka kabisa kitambo tuende polisi.
Ati Mwiti nyamaza una bo. Do you pay me to entertain you? Hebu shikwa na bwanako wewe uko chini.
Huyo ni mtu wa huyo Jennifer ni mtu mnataka ufunje mguu.
Niletee Team Cindy to the world. Kwani mtadu? Kwani mimi ni bwanako? Shikwa shikwa na bwanako kama nakubambe huko. Usiniletee.
Kitambo polisi wakutume sijui wapi wapi.
Lakini Jennifer wewe ni mzuri.
Malisafi, wacha nikwambie, ukikuja unitukane hapa TikTok ni nyamaza, usifikirie mimi ni mnyonge. Mimi sijawahi chokoza Cindy, hata watu wanajua. Like sijai hadi kuja TikTok.
But Cindy amejua chenye anafanya muda eruru tusi mtu TikTok hapa lakini kutusi mtu WhatsApp.
Nimekwambia hata sijawahi kuja hadi kwa TikTok kujiprove ati mimi najua Kimasta ama simjui. This is too much now, mpaka inafika to a point anaambia watu wakaripoti account yangu, aliangusha main account ikarudi. Ilirudi juzi, right? Aya, sijawahi kuja kwa TikTok kuja kusema mimi najua Kimasta ama nilikuwa namjua ama sikuwa namjua.
Nikuulize Jennifer, hizo ni zenye amekutukana na wewe zenye ulimtukana.
Ameenda to an extent of hakuna.
Juu kwani alikuwa anajiongelesha?
Wacha nichape screenshot. Wacha nichape screenshot.
Mali safi, kwani Cindy alikuwa anajiongelesha?
So Jennifer wewe pia ulikuwa na change maneno.
Aya, wacha nichape screenshot. Wacha nipige screenshot mali safi. Wacha nipige screenshot.
Eh? Guys, this is serious. This is personal, man.
No, mali safi, watu kama hawa unawadanganya leo uko na house party, unachukua ile rungu ya chembe yenye inawekangwa chembe, unamwambia sisi tunasameana kila kitu, mnakunywa vizuri.
Jembe ni nini? Jembe ni nini?
Ile rungu ya kulima, ile ya jembe, jembe si ni kulima, wako hujui nini?
Oh, jembe. Nashangaa ni jembe ni nini sasa?
Sasa uchukue hiyo kitu umuswage kwa hiyo nyumba, umufunje, umufunje. Yaani hiyo siku mwambie piga magoti, unamswaga mpaka hata hakuna hata ya kupeleka mtu polisi. Siku hizi polisi mtu anakamata watu wanachanga TikTok, unamsonga kweli kweli kama ugali.
Inakuwa mboka TikTok.
Huyo ni mtu wa kuswagwa mpaka maumivu, hata atashindwa hata mgongo ya kupeana kinembe. Akienda kuinama hivi anaambia nani.
But that is wrong. That is wrong. If you kama was wrong, nani mimi on my side mimi sasa tusi watu ni sasa kusikwa sana. Mwiti msidanganye Cindy. Hiyo Jennifer Kimsu is gonna be worse.
Tukana wapi? Nilimtukana wapi? Nilimtukana wapi?
Ya msidanganye Cindy. Hizo ni nini worst, guys?
Na kuuliza na wewe mali safi, si ulishikwa ukaachiliwa?
Eh?
Si ulishikwa ukaachiliwa?
Eh.
Ulikaa huko, kwani uko Kamiti saa hii? Si Cindy pia tumshike mumuone. Msiguze mlima, msijaribu kuguza hiyo mlima penye mnaenda. Hey.
So watu wakuwa natusi, watu wananyamanza because ati tusijaribu.
Sasa akishikwa itakuwa mboka Geoffrey, hakuna haja.
So let me tell you, Jennifer, is this true ulikuwa na date King Master? How this what these enemies come from? This is serious.
Nime
I think.
Mnajua ni kwa nini Evans alinyamaza all of a sudden?
Eh. Umejua I think Cindy hajaishikwa.
Wacha nizime hii kamera.
Guys, ukisikwa unashika adabu.
No, mali safi. Venye unasema Cindy ni mbaya.
Nimepigwa simu.
Jennifer una text nini King Master? Pia Jennifer ni mbaya, ana text na nini na King Master? Akijua King Master ana date Cindy.
Master, wacha nikuambie, wacha nikuambie.
Huyu Jennifer ni homebreaker. First deal with Jennifer. Hizo matusi ya kwa baadhi akona ena amefanya akatukanwa.
Nani mali safi, mulete King Master hapa, mulete hapa, mulete hapa aseme.
Kama angekuwa anaongea na King Master, Cindy angeongea na yeye.
Hata kuja.
Umeona vizuri yeye anaita King Master baby.
Nimemuita wapi mali safi? Mbona wapi yote nikimuita hapo?
King Master ni amemweka.
Wapi?
Guys, Malisa Fete kusema Cindy ako na makosa. Cindy is just a woman in love.
Ah, unajua Mwiti.
Cindy is just a woman in love.
Ukiangalia hizo chats, ha? Ni King Master ndio ana initiate the conversations. Tumeziangalia hapa. Ni ana initiate.
Yeah, lakini acha nikwambie sasa nikuulize ana initiate na mbona Jennifer anakubali?
Jennifer.
No, wait a minute you nani.
Nimereply wapi nani?
Mbona Jennifer anakubali?
No, nani King Master ako kwa Cindy na bado anachat watu. Jennifer, anafuata Jennifer.
Listen, mali safi listen.
Mwanaume yeye ndiye anataka kuonja kila mtu vile alikuwa anaonja watu huko Gulf.
Hiyo day niliwaacha hapo. Hiyo day niliwaacha hapo. Mi nilitoka nikaenda. Juu mi aliniambia ni mambo na mchango. Na mimi sikuwa hata ukiuliza Nyakori dis hata sikuwa na feel poa, nilikuwa mgonjwa. That's why hata sikuwa naongea na wao. Alafu mimi kutoka kitambo sijaipenda mimi mambo za drama za watu wa TikTok. Juu kila mahali mkienda mkutana watu wa TikTok lazima ukuwe na dramas. So mimi nilitoka nikatoka nikaenda.
Ah.
So kesho nakuja nasikia story ku TikTok. Mi nikamuuliza yani mchango inafanya mpaka unalala na mtu kwa live. Hivyo ndivyo nilimuuliza. Ndo akaanza kuji explain. Oh, niliana Cindy. Oh, I used my CD. I know what I'm doing. You know what I'm after. So hapo mimi nilimtext wapi muitina, nimekutumia mpaka screenshots.
Mbona ulimuentertain bwana za wenyewe hata kama anataka kuua Cindy.
Ni kama ni pesa anataka aingie Cindy aende.
So Cindy na King ni mboka.
Wale wakomboka.
Ni mboka tu Mwiti.
No, wewe mali safi.
Ah.
Cindy anapenda King Master and it is very evident. Hakuna mboka iko hapo. That is love.
We mtesi alikudinya mkuu
Wewe
Lakini
alikuwa.
nipeleke huko hiyo kichwa yako kama ya Israeli, peleke huko kichwa yako kama ya Israeli.
Mwiti, on the flip side, Mwiti, lakini Mwiti, on the flip side.
Kuna mkundi yako imepotea mahali takataka hii. Unakaa wale watu walisulubisha Yesu, bloody fucking. Unaambia nani sasa? Unataka tuende nalo, nikukanyage saa hii.
Ladies and gentlemen, this is President, TikTok President. This is TikTok President until further notice. So we will having tsunami on 31st. Mimi ni kama Noah, tutakuwa na tsunami. We will be having tsunami, Kenya tsunami on 31st this month. Wait a minute.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.